Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu ambaye amenipa afya njema, uzima na hatimaye niko mbele yako nimesimama.
Oh yes. Amina.
Kama asingalikuwa Bwana, nisingalikuwa hapa saa hii.
Ehe. Oh yes. Oh yes.
Muujiza wa kwanza kwetu sisi siku ya leo ni kuwa hai mbele za Bwana.
Ehe.
Ni kuwa hai kwenye uso wa dunia.
Amen. Amen.
Imagine watu wengi wanaomboleza wamezika watu wao, lakini wewe uko hapa ni mzima wa afya.
Oh yes. Amina. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Hiyo tu inatosha kumshukuru Bwana. Amen.
Amina.
Mimi nimemwona Bwana kwenye maisha yangu live.
Oh yes.
Unajua kuna kuhubiriwa Bwana kanisani ukawa na picha picha huko za mahubiri.
Amen.
Bwana ni mkuu anatenda, lakini tukikuuliza amekutendea nini?
Oh yeah.
Huna, si ndio?
Amina. Yes.
Kuna watu ambao ni wazuri kwenye kuzitangaza sifa za Mungu kwenye maisha yao.
Ndio.
Bwana ni mwema, Bwana ni mwenye fadhili, Bwana ananilinda, Bwana ananitunza. Tukikuita kwenye chemba tueleze amekutendea kipi.
Mm.
Hakuna ambacho ni special sana, ni kile ambacho na mwingine ametendewa vile vile.
Mm.
Lakini some of us, baadhi yetu sisi, our eyes have seen the Lord. Macho yetu yamemwona Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Imagine sasa hivi tuko hapa wote tunafurahi na kila kitu, lakini amini mimi kama si Bwana mimi nisingekuwa hapa saa hii.
Oh yeah, yeah.
Wewe usingekuwa hapa saa hii.
Amina.
Amen.
Amen.
Natamani kwa neno la Mungu kwa kifupi sana leo uweze kwenda ukaenjoy, ukajiandae na Christmas and everything. Mimi ninao ujasiri kabisa kuieleza dunia matendo makuu ya Bwana na kuiambia nimemwona Bwana kwenye maisha yangu, sio kwa kuhadithiwa, lakini kwa kumuona kwa macho yangu.
Yeah. Amen. Hallelujah. Oh yes. Oh yes.
Macho yangu yamemwona Bwana.
Amina.
Nami ni maombi yangu mbele za Mungu kwako wewe 2024 uwe na shuhuda za kutetemesha.
Amen. Oh yes. I receive.
Sema amen.
Amen.
Uwe na shuhuda za kutetemesha maadui zako.
Amina. Yes.
Waeleze watu wa Mungu, ningependa kuwachukia, lakini kwa kuwa Bwana yu ndani yangu na yeye ni pendo, hakutaka niwachukie ninyi.
Ndio. Oh yes. Mm. Amina.
Nayaona mafanikio yangu pamoja na chuki zenu, nimefanikiwa hivi.
Oh yes. Ndio. Mm.
Msingenichukiaje?
Mm.
Watu wa Mungu, ninao shuhuda mbele yenu. Niwaeleze kitu ambacho Bwana amenitendea mimi binafsi wiki hii, ambacho sikupata nafasi ya kukieleza kwa ukubwa hata kwa watu wangu wa karibu, lakini nataka nikwambie kwamba kama si Bwana, pengine leo hii mngekuwa mnazika, au kama si kuzika basi mnaomboleza. Toka nimeanza kuendesha vyombo vya moto, pikipiki, magari, nimepata tu kashikashi ndogo ndogo, lakini sikuwahi ku experience ajali ya gari kwa ukubwa. Of course nishai kudondoka na gari mara kadhaa, lakini nadhani kuna siku nilidondoka na gari tukiwa na Lawrence na mke wangu, tukapinduka. Alikuwa anaendesha mtu mwingine, lakini Mungu alituokoa na gari kuharibika miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka hata 6 huko nyuma.
Oh yeah.
Lakini pia nikiwa mdogo nina mpaka alama maeneo haya. Nilikuwa kudondoka na gari pia. Siku ya maeneo haya ni nyingine, nilidondoka na gari alafu na nyingine ya maeneo haya. Lakini sikuwahi kushuhudia ukali wa ajali kiasi cha kuhofia kufa, pamoja na zote ambazo nimezipata. Lakini this week, wiki hii nimepata ajali moja nzuri tu. Alafu hiyo ajali ikanifanya nikaiona SDPM kwa miaka ambayo sitakuwepo duniani kabla Yesu hajaja. Ndani ya muda mfupi nikapata picha nyingi za ghafla. Alafu Bwana akanirejesha tena nikiwa hai. Nikasema okay, kumbe hivi ndivyo kifo kinavyokuwa. Sasa katika ajali nilitoka na msemo mmoja au na sentence moja inayosema mstari unaotenganisha kifo na uzima ni mwembamba sana.
Oh yeah.
Yaani kutoka kuwa uzima mzima mpaka kuja kuwa marehemu au maiti ni jambo dogo, ni kitu kadogo sana kinachokutenganisha.
Oh yeah. Yes.
Yaani mtu aliye hai na mtu aliyekufa tofauti yao ni ndogo sana, kiasi kwamba ikiwekwa hapo kwenye mstari ukiambiwa uitazame hivi unaweza usiione.
Mm.
Ndio Biblia inasema kufumba na kufumbua.
Oh yeah.
Kufumba na kufumbua hatakuwa hivi tulivyo. Just imagine kufumba na kufumbua. Kwa kitu cha kufanya papa, maana yake tayari umebadilishwa, sio yule wa kawaida. Amen.
Oh yeah. Oh yeah.
Amen. Mimi sio mzuri sana wa kurekodi matukio kwa maana ya tarehe fulani siku fulani, lakini wiki nilikuwa natumia usafiri wa pikipiki kwenda chuo.
Amen.
So wakati wa kurudi nikasema let me drive, ngoja niendeshe pikipiki kwa sababu huwa naendeshaga na la kwangu kubwa refu sana hapo ndani, kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nikasema ngoja niendeshe kidogo angalau. So nikawa naendesha vizuri tu, vizuri, nimetoka huko kote kote. Nimefika Mazimbu Road, kuna ile sehemu ya kuingilia sheli. Ukiacha ile barabara inayoingia hivi, kuna unaanzia kule mbele mbele kwenye parking na kuja hivi. So na mwendo mdogo sana, mdogo mno, kwa sababu alikuwa anaongea na simu, mwendo ni mdogo mno wa kawaida tu kwa sababu tunakunja. So bodaboda mmoja alitokea alikotokea huko, akawa na cross, akaja pale akaona kabisa tunatembea mwendo mdogo tu wa kawaida ambao kwenye speed hata kwenye 20 bado ni mkubwa sana. Mwendo mdogo kwa sababu just imagine na drive pikipiki alafu naongea na simu. Hii itakwambia kwamba mwendo unakuwa mkubwa. Si ndio eh?
Yes. Yeah.
So katika hali hiyo yule jamaa akaja, alivyokuja akasita kwanza kama anataka kusubiri, lakini sijui alikuwa anawahi abiria, akaongeza mwendo kwa spidi. So alivyoongeza mwendo kwa spidi akiamini atatuwahi, kabla hajavuka mimi nikamgonga. Nikamgonga. Kuanzia pale sikumbuki nini kilichotokea, ila niliona kwa macho yangu, sio kwenye ulimwengu wa roho. Niliona kwa macho yangu kabisa, macho yangu haya nyama, nikiwa nakimbia mwendo mrefu sana, spidi ambayo siwezi kuielezea, mwendo mrefu sana, ni ndani ya sekunde kadhaa, lakini nimedondoka, nimegonga pale. Bodaboda ambaye nilikuwa naye yeye amebaki na begi langu na kompyuta, yuko salama, yeye hajaanguka. Pikipiki imeanguka, mimi nimesogea mbele, nimeruka mbele hivi, nikaanza kukimbia mwendo mrefu nikiwa kama nimeinama hivi. Alafu nikafanikiwa kugeuza macho hivi nikaangalia katika mwendo mrefu, ni dakika chache, lakini mwendo mrefu sana. Unajua Mungu ana muda eh? Kwa Mungu ni kama alisimamisha muda, kuna vitu nione, matukio fulani niyaone.
Oh yeah, yes.
So nikakimbia mwendo mrefu wa speed ya ajabu sana. Alafu nikaona kuna gari nyuma yangu inakuja, inashikwa breki ile gari karibu yangu mimi. Alafu nikasogea mbele kidogo tena kutoka kwenye ile gari, nikajikuta nimekaa, sio kudondoka, nikajikuta nimekaa pale. Katika hizo dakika chache kabla watu hawajaja pale, kumbuka sijagongwa mimi. Nimegonga, mimi ndo nimegonga, sijagongwa. So yule alikuwa anavuka, mimi nakuja hivi, yeye anaenda hivi. Kwa hivyo mimi ningemgonga kwenye tairi yake ya nyuma, pikipiki kadondoka na yule akabaki chini, hajadondoka, akabaki akashuka. Mimi nikarushwa mbele, nikawa nakimbia mwendo mrefu sana. Lakini kwenye mwendo mrefu nikaona matukio mengi. Nikaona SDM ya kanisa la Mungu itakavyokuwa baada ya hapo, nikaona mambo yatakavyokuwa mengi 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 mengi, nikaona picha nyingi sana. Ndani ya muda mfupi kweli kweli, ambao ni kwa kibinadamu ni chini ya sekunde, ni chini ya sekunde 20. Hata sekunde 20 ni nyingi sana. Ajali unajua inapotokea ni pa pa pa. Sekunde kadhaa tu, 1 2 mpaka 5, kila kitu chaeleweka, si ndio?
Yeah.
Lakini siwezi kuelezea kwa sababu speed niliyokuwa nakimbia leo ni kubwa sana. Alafu nikajikuta nimekaa chini. Tayari matukio nimesha rekodi huku. Wakaja watu pale, Mwarabu, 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 Mwarabu. Huko salama, sio nini, nini, mambo yakawa ni mengi sana pale. So yule kijana akawahi tu akaniambia, Prophet, watu wasije wakajaa hapa, tuondoke, nikuaishe, tuondoke hapa. So nikasimama, jamaa akaja, bwana nini bwana? Unaongea na simu sio nini nini. Wale wakamvamia wakamwambia acha ujinga. Huyu mtu alikuwa sahihi kabisa, yeye anaingia hivi. Na ameanzia kule mbali muda mrefu, mwendo wa kawaida, hata unaongea na simu, uongo kweli? Hata mimi naongea na simu sawa. Kwa hiyo omba tu msamaha yaishe. Mimi mwenyewe siwezi kuomba msamaha na nini. Nikachukua simu yangu nikaonyesha picha wajue mimi ni nani ili mambo yasiwe mengi na kila kitu. Walivyojua ni mtumishi wa Mungu akaniambia basi basi basi. Kwa hiyo wakamsimamisha bodaboda wangu pikipiki wakanipakia pale. Mimi nikawa nimeondoka. Sasa nikawa nimechubuka hapa na hapa na hapa. Maeneo ambayo hata ukiuliza nimechubukaje sijui, kwa sababu cha ajabu ni kwamba sikukita mguu chini. Nilikuja hata hawakujua kwa sababu nilikuwa msafi vile vile, pamoja na kwamba nimedondoka, sikugusa mguu chini na kila kitu, nilikuwa tu okay, lakini na nilikuwa nimeshika simu vile vile nilikuwa naongea nao, kuonyesha kwamba ajali haikuwa kubwa. Simu nilikuwa nimeishika vile vile na iko hewani vile vile, nimefanya kukata mimi. Okay, nikafika nyumbani, nilichukua tu kawaida. Nikafika nyumbani nikatulia, nikaendelea na mambo yangu mengine. Baadaye nilipoingia kwenye maombi sasa, ndio Mungu akaniambia, nataka nikufundishe kitu kidogo sana. Ukifahamu kwamba mwanadamu hata kama awe ni mkuu kiasi gani, au hata kama awe na influence ni kama maarufu kiasi gani, hata kama awe na uwezo wa kufanya vitu vikubwa kiasi gani, nitakapomhitaji sitaangalia njia ya kumhitajia, naweza kutumia njia yoyote ile kumchukua.
Yoyote ile. Yes.
Na akaniambia mimi huwa najali vile mtu anakuja duniani, ila sijali vile mtu anaondoka duniani.
Naondoka duniani.
Kwenye kuja duniani nitajali kwa sababu umebeba kitu changu ambacho nataka ukakifanye duniani. Lakini ukishakimaliza, ninapotaka kukuchukua, naweza nikakuchukua kwa njia yoyote ile, hata ile ambayo wewe hukuipenda. Na ndio maana unaweza kusikia mtumishi wa Mungu amekufa kwenye ajali, mtumishi wa Mungu amekufa kwenye moto, mtumishi wa Mungu amekufa kwenye mambo mbalimbali. Kwa nini? Mungu hajali vile tunavyoondoka duniani. Mungu anajali vile tunavyokuja duniani.
Tunakuja duniani. Yes.
Sasa angalia ile tukio. Wakati nimegonga ile pikipiki, nimerushwa mbele, kuna gari ilikuwa inakuja. Kumbuka nilikwambia kuna gari. Maana yake kama si Mungu kufanya namna, ile gari ingekuja ingepita, kwa sababu ni sehemu ambayo ajali haikutegemewa. Yaani mnatembea tu kawaida. Maana ile gari ingekuja ingetembea aidha juu ya tumbo langu au juu ya miguu yangu au juu ya kichwa changu, kwa sababu niliona kabisa hivi, yaani naona kabisa inashuka brake, naona inashuka brake hapo naona. Alafu cha ajabu baada ya pale gari yasimama. Mtu yoyote anapopewa kazi na Mungu, Alafu asifanye kwa uweledi ambao Mungu anautaka au kwa kiwango ambacho Mungu anakifanya, kuliko abaki hapa duniani kama pambo, ni bora Mungu amchukue, hasa wale ambao Mungu amewapa vitu vinavyojenga ufalme. Unajua tuko duniani hapa kwa kazi mbalimbali. Kuna watu wako tu hapa kwa ajili ya kuhakikisha huyu anakuwa na furaha. Yaani wewe kazi yako ni kufanya huyu ana furaha. Akikwazwa akija kwako unamtia moyo, anasonga mbele hivyo mpaka Yesu anarudi. Lakini kuna watu ambao wanasababisha dunia kuja kwa Kristo, umati wa watu kuja kwa Mungu, si ndio? Hawa watu ni muhimu sana kwa sababu bila hawa watu ufalme wa Mungu hautajengeka, kwa maana ya idadi ya watu kutoka kwa shetani kuja kwa Mungu. So Mungu ananiambia mtu yeyote asipofanya kazi yangu kwa uaminifu na kwa kiwango ambacho mimi nataka akifanye, kuliko endelee kubaki hapa, ni bora nimchukue. Ghafla macho yangu yakafunguka. Akasema mimi ndimi mzabibu na baba yangu ndiye mkulima, si ndio? Kila tawi lisilozaa uliondoa.
Aliondoa.
Kwa hiyo haliondolewi kwa sababu majira yake ya kuondoka yamefika. No, linaondolewa kwa sababu halizai.
Alizai. Oya.
Na mimi nikawa na maswali mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi sizai. Nataka kunichukua kwa sababu sizai. Lakini Mungu alichonifundisha ni hiki hapa. I wanted to show, nataka nikuoneshe kwamba duniani ukiwa unaishi, ishi ukiwa unajua muda wowote, wakati wowote unaweza ukaondoka kwa njia yoyote.
Yoyote ile. Ya.
Unaondokaje? So point yangu ni nini sasa? Mimi nimemwona Mungu anavyolinda watu wake. Ile speed niliyokuwa nakimbia ile ni mechanism ya Mungu kunitoa mbali na mauti.
Oya.
Unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo manake ingetakiwa iwe ndio mwisho wa kwangu pale, lakini Mungu aliamua kunikimbilisha mbali na roho ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti. Sasa basi, kwa kuwa Bwana ametupa 2024, maana mimi tayari nishaingia 2024, ninao ujasiri ya kwamba tutapiga kazi kuliko miaka yoyote ile ambayo tushawahi kupiga kazi.
Na. Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sijui kwa habari yako wewe, lakini as for me, kwa kuwa nimeonja kidogo harufu ya mauti ilivyo, siwezi kufanya mchezo tena kwenye kazi ya Mungu. I'll do my best to the work of the Lord.
Amina Baba. Yes.
Nitafanya kwa ubora kazi ya Mungu.
Oh yeah. Yes Baba.
Na sitaangalia nani anafanya nani afanye. Nitafanya kwa sehemu ya kwangu na wewe utafanya kwa sehemu ya kwako.
Yako. Yangu.
Kwa sababu mwisho wa siku utaulizwa kwenye kile ulichokifanya wewe, sio kwenye kile tulicho.
Ifanya.
Umeelewa point yangu?
Yeah.
Hauulizwi mmefanya nini, unaulizwa umefanya nini.
Umefanya nini?
Umefanya nini? So Mungu amenitenga mbali na mauti wiki hii. Nimeuona mkono wa Mungu. Siwezi kueleza mambo ya Mungu, haiwezi kuelezeka, unajua eh? Siwezi kueleza, lakini just imagine mimi Dennis, na mimi unajua mimi natia huruma eh? Yaani mimi tu natia tu huruma. Kama unionee huruma ni wewe. Lakini mimi tu natia huruma. Yaani kama unionee huruma ni wewe ndio unionee huruma. Lakini hebu waza nichukue mimi afu katikati ya umati wa watu nidondoke tu hapo. Hebu pata hiyo picha. Prophet Dennis amedondoka katikati ya umati wa watu. Pata hiyo picha tu hiyo. Sio kama kuna huruma fulani inakuja eh? Sifanani. Kuna watu wanafanania matukio, sifanani. Daudi katikati ya umati wa watu pale unakuta Prophet Dennis naye amedondoka kwa aibu. Sio kwamba amedondoka labda yani kwa aibu, kwa ajali amedondoka. Prophet Dennis nabii. Unaona kama kuna hali fulani inakuja eh? Mimi natia huruma. Yaani kama ndio nitie wewe, kama unionee huruma ni wewe, lakini mimi najijua natia huruma. Watu walivyo Mwarabu, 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 Mwarabu hujaumia, Mwarabu, Mwarabu hujaumia, Mwarabu, Mwarabu. Nikasema jamani, napewa na Waarabu tena ghafla hivi. Kuna andiko Biblia nilikuwa najaribu kutafutia pale nikuonyeshe, nasema hivi. Mungu hataruhusu yeye amchaye kupatwa na mabaya. Na akasema hata atakayekusudia kuyafanya mabaya bado. Actually alikuwa anaelezea kwamba kuna silaha ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kutuumiza sisi. Sasa anasema hivi, huyo mtu ambaye anatengeneza silaha bado hajazaliwa. Just imagine wewe unaogopa kupigwa na mtu au mtu kukudhuru kwa silaha. Biblia inakwambia hivi, Mungu hajaruhusu hata wakutengeneza hizo silaha. Iko kwenye Isaya. Yaani za kupigia bado hajazaliwa. Hebu wazi kwanza hicho kitu. Hebu kwenye Isaya hapa somewhere. Sasa kama tu silaha hazijatengenezwa, anayetengenezwa kutengeneza silaha hajatengenezwa, why should you fear? Unaogopa nini? Niliposoma nilifarijika sana kwamba kumbe tu sio tu silaha, hata wa kuzitengeneza silaha bado hajazaliwa. 54. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Hofu haitakukaribia. Okay, 55. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakusanyana juu yako, wataanguka kwa ajili yako. Maanake hao ni adui zako hawa.
Na ndio maana issue kusema adui zangu pigwa sio ya kwako. Mungu alishatoa maelezo yake hapa. Bado haijaisha.
Amen.
Anasemaje? Tazama yamkini, yani unaweza ukawa haujui. Yani pengine wakajaribu kukusanyana, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Amen.
16. Tazama nimemuumba muhuzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Oh yeah.
Yaani Mungu amemuumba mtu atakayetengeneza silaha kwa ajili yako wewe.
Oh yeah.
Sikiliza vizuri point.
Oh yeah.
Mungu ameshamwandaa mtu. Yaani hapa Mungu anafanya ubabe, aonyeshi tu uwezo wake. Amemuumba mtu ambaye atatengeneza silaha kwa ajili yako wewe ili akuharibu wewe. Alafu Mungu ameumba mwingine, kazi yake mwingine ni kufanyaje?
Kuharibu.
Kuharibu hizo silaha zinazotengenezwa. Unaweza kusema Mungu anafanya kama mchezo wa ajabu. Yaani umeumba mtu atengeneze silaha za kunidhuru, wakati huo huo umeumba na mwingine aziharibu hizo silaha. Nini maana yake? Yaani Mungu anakuonyesha tu kwamba ana uwezo wa kuanzisha vita na kuimaliza mimi mwenyewe bila wewe kuhusika.
Yes. Amen.
Watu wa Mungu, tunaye Mungu ndani yetu. Tunaye Mungu ndani yetu.
Oh yes.
Hatuna sababu ya kuhofu. Hatuna sababu ya kuogopa. Katika kitu ambacho Mkristo wanatakiwa ujivunie ni kuitwa mwana wa Mungu.
Wa Mungu. Amen.
Yaani I wish ningekuwa na uwezo wa kuongea kwa Kiingereza labda ungeelewa. As little as you are, as poor as you are, as weak as you are, but Jesus Almighty liveth in you. Maana yake nini? Kwa jinsi unavyojichukulia udogo huo huo, maskini ulionao, maana unajiona maskini, unajiona mtu wa kawaida, mtu ambaye huna labda cha maana sana. Jinsi hivyo hivyo ulivyo, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi yuko wapi?
Yuko na mimi.
Si unijibu basi, yuko wapi? Ndani yako wewe.
Yuko na mimi.
As little as you are, as poor as you are, just look at yourself. Jitazame mwenyewe unavyojiona hivyo, aliyeziumba mbingu na nchi yuko ndani yako. Hivi unajua wokovu ni kitu chepesi, lakini kitu kigumu kwenye kukiishi. Yaani wokovu ni kitu chepesi kwenye kuelezewa, lakini kitu kigumu kwenye kukiishi. Unajua ugumu wake unakujaje? Unatakiwa uishi tofauti na dunia inavyoishi. Yaani sehemu ambapo wenzako wote wanaogopa kwenda kwa sababu ya hofu, wewe mwenye wokovu unatakiwa uende kwa ujasiri kwamba mimi nitatoka salama, hata kama mazingira ya kutoka salama hayapo. Kwa kuwa tu una ticket ndani yako ya wokovu, unaingia kwenye moto ukiamini nitatoka salama. Hapo ndio ugumu unapokuja. Ugumu wa wokovu haupo kwenye kushinda dhambi. Ugumu wa wokovu upo kwenye kuishi sana wokovu unaotaka, unavyotaka. Najua unielewi, narudia. Ugumu wa wokovu haupo kwenye kushinda uzinzi, kushinda uongo, kushinda wizi. Ugumu wa wokovu upo kwenye kuishi wokovu wenyewe. Kwa mfano, hofu hii hapa, hofu hii hapa mbele yako kubwa tu. Alafu wokovu nakwambiaje? Usiogope. Sasa kitendo cha kushindwa kutokuogopa katikati ya hofu, tayari wokovu ni mgumu kwako. Sio kama mnaelewa.
Elewa.
Yaani wokovu ugumu wake haupo namna ya kujizuia usikosee mbele za Mungu. Ugumu wa wokovu kwenye nini? Kwenye namna ya kuishi hofu, kuishinda hofu.
Wokovu.
Kinachotutesa watu wengi kwenye dunia hii ya kigeni tulionayo ni kutokujua namna ya kuishi. Sheria, utamaduni wa kimbinguni hatujafundishwa. Kila anayesimama atakufundisha vitu vya hapa hapa, pata gari, pata nyumba, lakini unaishi kwenye yani utamaduni wa mtakatifu, utamaduni wa mtu aliyeokoka upoje? Yesu anatufundisha, anasema hivi, wadhaifu waseme nina nguvu, maskini waseme mimi ni tajiri.
Na nguvu. Tajiri.
Unaona, yani ndio utamaduni wetu, hatufundishwi. Unatembea kabisa na homa ndani yako na ugonjwa ndani yako, lakini kanuni ya wokovu inakutaka usemeje? Mimi ni mzima. Je, wewe ni mzima?
Yes.
Watu wakikutazama hivi uzima wanauona?
Hapana.
Hawauoni.
Yes.
Lakini unatakiwa kusema mimi ni mzima. Je, ni uongo? Sio uongo.
Yes.
Unakiri uhalisia wako rohoni ili udhihirike mwilini. Ila wanaokupima wanapima mwilini, hawezi kuona.
Amina. Oh yes.
So unatembea namna hii nasema mimi ni mzima, lakini ukinitazama na udhaifu ndani yangu.
Oh yes.
Lakini kanuni, utamaduni wa kwetu wananiambiaje nisemeje?
Ehe.
Mimi ni mzima.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusiishi kinyonge kana kwamba hatujui Mungu tuliye naye.
Amina.
Yaani hebu waza watu ambao Mungu anatazamia kuja kuwachukua, wewe ni miongoni mwao.
Amen.
Just think about that. Watu ambao Mungu anapanga kumtuma Kristo Yesu aje atuchukue, mimi na wewe ni miongoni mwao. Lakini look at us. We are so desperate.
So weak. Yaani tumenyong'onyea. Watu wa Mungu, mimi Dennis sina hela. Liye naye ni zaidi ya hela.
Amen.
Wewe kama unalia kwa sababu una hela, it's okay. Yesu hakuwahi kulia mahali popote. Yesu alilia pale ambapo baba yake alifanyaje? Alimwacha pale tu. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona?
Umeniacha.
Wakati anapigwa mikuki alilia.
Hapana.
Wakati anatemewa mate alilia.
Akulia.
Wakati anavalishwa taji ya miiba alilia.
Hapana.
Hakulia. Maana yake ni nini? Pamoja na magumu ulionayo, sitaogopa. Maadamu niko na Mungu, mimi niko sawa.
Amina. Oh yes.
Mimi niko Hebu imagine mtu anakuona kwenye matatizo, alafu anakuuliza unaenda vipi, ukoje?
Sawa.
Anambia niko sawa.
Amen.
Yeah, niko sawa.
Yes.
Mbona wewe dada una shida? Niko sawa. Wewe umekosa tu kuniangalia, niko sawa.
Amina. Sawa tu. Yes.
Wewe uko sawa. Maadamu uko na Mungu uko sawa.
Sawa.
Yesu alilia sehemu hii, baba yake alipo.
Moja. Mwache.
Mungu anamtazama mwanae, dhambi yote ya dunia amevikwa yeye. Mungu hakai sehemu chafu, Mungu anakaa sehemu safi. Mungu hakai sehemu ya hovyo, sehemu yenye uchafu wa dhambi Mungu hakai. Mungu akaona yes, ni mwanangu nakupenda sawa. Actually sio mwanae, ni Mungu mwenyewe katika mwili.
Oh yeah.
So ni yeye mwenyewe Mungu katika mwili, si ndio?
Da, yes, yes, yes.
Kwa Mungu anamtazama mwanae, alafu anaiona dhambi imejaa. Mungu anakaa sehemu yenye dhambi? No, Mungu anageuza uso wake asitazame. Kitendo cha Mungu kugeuza uso wake, maana kuondoa uwepo wake kwa muda ule, kugeuza hivi uso. Huku duniani nini kimetokea? Giza nene likatanda. Nyie watu hamjui namna ya kumuelezea Mungu bwana.
Oh yeah.
Giza likatanda juu ya uso wote wa dunia. Unaelewa? Mapazia kwa mahekaluni yakafanyaje?
Yakapasuka.
Yakapasuka.
Yes.
Just for the second, yani I wish I had people who really want to know God. I will reveal him to you in a way that you will be very amazed. Lakini lugha ya Kiswahili inanibana. Kuna namna, kuna maneno nakosa. Hebu kwa mfano ukisema, unataka kusema mighty God, kwa Kiswahili unasemaje?
Oh yeah.
Mungu mwenye nguvu. Daudi ameizoea. Yaani Mungu mwenye nguvu Daudi ameshaizoea, kwa hiyo haimshtui. Lakini ukisikia mighty God, unaona hata mwenyewe unatega sikio vizuri. Unaelewa? So kitendo tu cha Mungu kugeuza uso wake asitazame dhambi. Matukio yaliyotokea huko ni maparanganyo ya hali ya juu sana. Giza likatanda, hakuna maisha tena. God is life. Mungu ndio maisha. Yesu akalia, Eloi, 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 lama sabaktani.
Oh yeah.
Mungu wangu, Mungu wa baba yangu, baba yangu. Mbona?
Umeniacha.
Lakini mikuki anachomwa, hana shida.
Oh yeah.
Yuko tu sawa. Bebesha misalaba, yuko sawa, hali na anajua baba yake ni muweza wa yote. Angeweza kutoa namna yoyote, washikaji wakapigwa saa ile ile. Lakini jamaa anasema Mungu yuko na mimi, niko okay.
Sawa.
Hii kuambie nini? Una madeni huna? Ninayo.
Ninayo.
Uko sawa kwa sababu kuna Mungu.
Amina.
Una magonjwa huna?
Amen.
Unayo.
Ninayo.
Uko sawa maadamu kuna Mungu. Una maadui huna?
Amina.
Unao.
Ninao.
Uko sawa maadamu kuna nani? Na Mungu.
Amen.
Kwa chochote unachokipitia, kama uko na Mungu, kione kama hakina maana yoyote.
Amen. Amen.
Hakuna shida inayoondoka kwa kulia, haipo. Hakuna shida inayoondoka kwa kulalamika, haipo. Hakuna shida inayoondoka kwa kusimulia simulia watu huko mtaani, haipo. Shida yoyote inaondoka kwa kuitatua. Unaitatuaje? Tulia kwa mwenye hii dunia aliyeiumba.
Amen.
Yeye anajua ukigusa wapi mambo yanakaa sawa.
Sawa.
Mungu sio hadithi.
Oh yes.
Mungu ni halisi.
Amen.
Mungu sio hadithi.
Oh yes.
Mungu ni halisi.
Amen.
Mungu sio hadithi.
Amen.
Mungu ni halisi.
Halisi.
Rudia isema Mungu sio hadithi.
Mungu sio hadithi.
Mungu ni halisi.
Mungu ni halisi.
Rudia kwa ujasiri, Mungu sio hadithi.
Mungu sio hadithi.
Mungu ni halisi.
Mungu ni halisi.
Kwa hiyo ukimuita kwenye uchumi wako, haji hadithi, anakuja halisi.
Ehe. Ndio. Ah, yes.
Ukimuita kwenye ndoa yako, haji hadithi, anakuja halisi.
Ehe. Ehe. Oh yes.
Ukimuita kwenye changamoto yako yoyote, haji Mungu hadithi, anakuja Mungu halisi.
Ndio. Ndio. Halisi. Oh yeah.
He is our father. Ni baba yetu.
Oh yeah.
He is our father.
Yes.
Ni nani? Ni baba yetu.
Baba yetu.
Anajua kwenye watoto unaweza ukazaa watoto wengine hawasikii, wengine wanasikia, lakini bado wewe ni baba. Haubadilishi ubaba kwao. Huyu hasikii, kwanzia leo sio mwanangu. Utasema sio mwanangu kwenye lugha mdomoni, lakini damu inasemaje?
Ni mwanao.
Ni wa kwangu. So Mungu ajue kabisa kwamba hivi Dennis anapitia kwenye changamoto fulani, lakini hajanikana. Anajua mimi ni nani? Ni baba yake.
Baba yake.
Mungu hajawahi kunikana mimi, na mimi siwezi kumkana Mungu. Na ndio maana unafanya dhambi, unaamka unamwambia Baba, bado mimi ni wa kwako hapa, sitoki.
Oh yes.
Unabaki na yeye.
Amen.
Tumejifunza kwamba hamna dhambi inayotupeleka wapi? Motoni. Dhambi zote ameshazilipia, hatudaiwi dhambi. Nini kinatakiwa kufanyika? Ni sisi kuishi sawa na nini? Na kanuni zake. Kwa hiyo tukihukumiwa, tukifanya dhambi tukahukumiwa, hatuhukumiwi kwa sababu ya dhambi. Tunahukumiwa kwa sababu ya kutoishi sawa na mapenzi yake, kanuni zake alizoziweka.
Ya Mungu. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Unajua kuna mafundisho mengi ambayo tunafundisha watu. Ukweli ni kwamba akitokea mwalimu mzuri akiyafundisha, sisi wahubiri wa zamani tutachekwa na washirika wetu. Kwa miaka mingi tunatumia damu ya Yesu kumpigia shetani, pigia shetani damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, shetani kwa damu ya Yesu. Mungu anashangaa, damu ya Yesu na shetani wapi na wapi? Damu ya Yesu na shetani mbona havihusiani? Damu ya Yesu na shetani haviingiliani. Wanadamu tukafanya dhambi, tukamkosea Mungu. Kwa maana ya wazee wetu Adamu bustanini, si ndio?
Oh yeah.
Akafanya dhambi.
Mm.
Alipofanya dhambi wakazaliwa kizazi chenye dhambi, tukazaliwa na wengine wote tukawa na dhambi. Tokea bustanini dhambi ikaja mpaka kwenye ulimwengu wa sasa. Unajua Eden ni hapa hapa, eh? Ni hapa hapa duniani.
Amen.
Eden ni kama unavyosema hivi Mwanza.
Oh yeah.
Bustani ya Edeni. Kwa hiyo Eden ni eneo, si ndio?
Edeni. Oh yeah.
Eden it's a place, ni eneo. Eden sio kitu cha kufikirika kwenye Biblia. Maana mama mchungaji pale anawaza, mimi nikifika mbinguni nitaomba kwenda Eden nikale tunda. Bustani ya Eden iko wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Some wanasema iko ya Ethiopia, some wanasema iko Misri, kila watu wana namna yao, lakini Mungu ameficha. Kumbuka imewekewa walinzi.
Oh yeah.
Mpaka leo hamna mtu anajua Eden iko wapi, ingawa kwa historia zao na jiografia zao wanasema pengine iko Ethiopia, pengine iko Egypt, lakini ukweli ni kwamba Mungu ndo anajua kwa sababu ameweka walinzi mtu asifike pale.
Ndio.
Sasa angalia jambo la ajabu sana. Na ndio maana Yakobo anasema hamjibii kwa sababu mnaomba, hamjui kuomba, na hata kama mkiomba mnaomba vibaya.
Vibaya. Naomba vibaya.
Daudi, ningekuuliza, ningekuletea pepo hapo ukemee, utaliambia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sio mbaya. Na pepo litatoka, sio mbaya. Lakini having this knowledge is very important. Having this knowledge ni muhimu sana kwamba baada ya dhambi kuja duniani, Mungu akachukizwa na dhambi, na Mungu hakai sehemu yenye dhambi. Kwa Mungu akatafuta pazia la kuiziba dhambi, yani akitazama sisi wanadamu watoto wake asione dhambi. Amen. Amen. Baada ya sisi kufanya dhambi, Mungu anatupenda bado. Kwa hiyo kama anatupenda, inabidi atafute namna ambayo anaweza akatutazama sisi na bado asione dhambi, maana dhambi inamchukiza. Kwa Mungu akaona kitu pekee chenye uwezo wa kumzuia yeye asione dhambi. Kumbuka dhambi sio ya shetani. Dhambi sio ya shetani. Dhambi ni matendo yoyote yaliyo kinyume na Mungu. Na shetani naye alifanya kosa hilo kwa Mungu kwa kuwa na kiburi, kutaka kuchukua nafasi ya Mungu. Shetani, si ndio? Kwa hiyo naye pia alifanya dhambi. Kwa hiyo tukizungumzia kwa mbinguni, wa kwanza kufanya dhambi ni shetani. Tukizungumzia hapa duniani, wa kwanza kufanya dhambi ni mwanadamu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akawa anatafuta namna ya kuweza kuwatazama wanadamu na kuhusiana nao bila kujisikia vibaya kwa sababu ya dhambi zao. Mungu akaona kitu pekee ninachoweza kukifanya ili wanadamu ni watazame na dhambi zao, ni lazima iwepo damu, ambayo hii damu ikimwagika inalipa dhambi zote. Ukali wa dhambi kwake unafutika, sio unapungua, unafutika kabisa. Kwa Biblia inasema Mungu, na ndio maana kesho tuna celebrate kuzaliwa kwa Kristo.
Amen.
Of course ni mpango mkubwa wa Mungu wa kumleta Yesu duniani. Si tu kusherehekea Christmas na kupeana zawadi. No, something else, something big. Kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho tunawaza. So Mungu kwenye ufahamu wake akatengeneza mfumo kwamba najituma mimi mwenyewe duniani kwa njia ya mwili, niende nikailipe hii dhambi, kwa sababu mimi sinaona nikera, naenda mimi kuifuta hii dhambi. Jamani, kama umekaa sehemu kuna kinyesi kinanuka na hutaki ile harufu, unafanyaje?
Ndio unakitoa.
Mnakitoa. Kwa Mungu anachukizwa na nini? Na dhambi. Akaamua kuja mwenyewe kudili nayo hiyo dhambi.
Oh yeah.
Sasa Mungu hawezi kuja tukamuona hivi tukaishi.
Yes.
Kumbuka anakuja kudili na dhambi. Kwa maana yake lazima ajihusishe na watu. Mungu hawezi kukaa na watu, watu wakaishi, tutaisha.
Yes.
Mungu akaamua aje kwa mfumo mwingine ambao ni wa kibinadamu. Wa Filipi 2:7. Wa Filipi 2:7. Wa Filipi 2:7 inasema hivi: bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini pia, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sikiliza vizuri. Hii 7 anasema hivi: bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana umbo la mwanadamu. Hii kuambie kwamba kesho Kwenye Christmas tunapoadhimisha kuja kwa Kristo Yesu, hakuja Kristo Yesu, alikuja nani? Mungu, kudili na nini?
Mungu.
Na jambo ambalo kwake ni kikwazo. Jambo gani?
Oh yes. Dhambi.
Dhambi.
Yes.
Kwa kumbuka nimekuambia kama kuna harufu sehemu huipendi na umeona chanzo chake ni kile pale, husemi hivi harufu ni kali sio inakuwaje? No, unaenda unaondoa. Kwa aliyekuwa na kero na dhambi ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Akaja yeye mwenyewe kudili nayo.
Oh yes.
Lakini kwa sababu hawezi kuja kama Mungu, na yeye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Oh yeah. Ndio Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ila Mungu Mwana ana uwezo wa kuja kwa mfano wa kwetu sisi.
Oh yes.
So akaja kama mwanadamu.
Damu.
Bwana nielewa vizuri eh? Akafika Mungu Baba, akautwaa mwili wa kibinadamu.
Ndio. Yes.
Alipomaliza alishajiwekea kwamba ili mimi nilinde na hii dhambi, niifie dhambi yote ya duniani kote, wanaoniamini wasioniamini, dhambi yangu imwagike pale. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea mtu yoyote yule.
Oh yeah.
Nifanyiwe haya mimi, alafu atakayeamini hiki ninachokifanya amesamehewa dhambi zote. Kwa hiyo hata kabla ya kusema Baba yangu uliye mbinguni, naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, hiyo ni ishara ya nje.
Yes.
Lakini kitendo cha kwanza cha mtu kupokea wokovu ni anapoamini kazi ya wapi?
Ya msalaba.
Ya msalaba. Naelewa.
Yes.
Kwa hiyo hata kama kuna mtu ni mwizi huko nje, lakini moyoni mwake anajua Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Oh yeah. Oh yes.
Ai! Kwa hivyo unajua nasikia raha fulani huko ndani kwa sababu ya hiki ninachokitoa ni chenyewe.
Yes, yes, yes.
Yaani hiki hakina cha Bwana akupe mchumba, Bwana akupe. Hii sio sasa. Yaani kuna kitu nilikuwa naongea muda ule, nilikuwa naongea mpaka nikasikia ndani ya Roho Mungu ananiambia hiyo ndio yenyewe. Yaani unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajua kutokuwa na ufahamu fulani juu ya mambo fulani kuna kufanya upinge kwenye huo ufahamu ambao huna.
Yes. Oh yes.
Yaani kwa mfano kama mimi sijui hiki kitu, alafu nakijua, kwa kuwa ufahamu wangu mimi ni mdogo, nitakupinga kwa sababu akili yangu inakataa.
Amen. Yes.
Sasa sikiliza nikwambie kitu cha ajabu sana. Tumeaminishwa kwamba ili mtu aende mbinguni ni lazima aje kwetu huku kwa watumishi, aseme, tumwambie, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi naja mbele zako, naja mbele zangu, mimi mwenye dhambi, mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, hii, si ndio?
Uh-huh. Ah, yes.
Tunaamini hivyo ndivyo njia ya kuomba msamaha.
Mm.
Lakini sio hivyo.
Uh-huh. Mm-hmm.
Sio hivyo. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
Mm. Haki. Wokovu.
Biblia inasema hivi, kuna makahaba wengi watawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Swali langu ni hili, kahaba ananitanguliaje mimi kwenye ufalme wa Mungu?
Mm-hmm. Mm.
Ni Biblia.
Yes.
Kumbe kahaba anaweza akawa anafanya ukahaba wake, lakini moyoni anasemaje? Namwamini Yesu, naamini kazi ya msalaba.
Anaamini. Yes. Amen.
Namwamini Yesu, naamini kazi ya msalaba.
Oh yes. Amen.
Namwamini Yesu, naamini kazi ya msalaba.
Amina.
Anafanya ujinga wake, namwamini Yesu, naamini kazi ya nini?
Ndio. Na mwana ya msalaba.
Ya msalaba. Wewe unayemhukumu hujui imani yake, naamini kazi ya wapi?
Oh yes.
Ya msalaba.
Oh yes, ya msalaba.
Mungu anajua namna ya kumhukumu yule, sio sisi na wewe. Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Kwa hiyo angalia jamaa pale msalabani alikuwa nani? Mwizi. Kuna jamaa alikuwa msalabani na Yesu pale, alikuwa ni nani?
Oh yes.
Ni mwizi.
Mwizi.
Walikuwa wawili, walisulubiwa pamoja na Kristo.
Ndio. Na Kristo, yes.
Lakini jamaa akasemaje? Bwana, kwenye ufalme wako usinisahau.
Unikumbuke.
Hajasema naomba unisamehe dhambi. Hajaomba msamaha wa dhambi.
Yes.
Manake alitambua kazi ya nini?
Ya msalaba.
Yesu alimwambiaje? Amini usiamini leo hii.
Kwa wote peponi. Yes.
Amini usiamini leo hii utakuwa pamoja nami mbinguni.
Amen. Pamoja na mimi peponi.
Alafu kirahisi namna hii anaingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Atakuwa peponi. Yes.
Anaingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Oh yes.
Mimi siwezi kuacha kwenda mbinguni kwa sababu nimemwamini kabla sijawa mwizi.
Oh yes. Ndio baba, ndio. Oh yes.
Yaani imagine jamaa limeiba vya kutosha.
Nimefanya huu
Sekunde kadhaa kabla hajakata roho alitambua kazi ya nini?
ya msalaba.
Ya msalaba. Alitambua kazi ya msalaba na akamwambia tu, Bwana unikumbuke. Yesu akamwambiaje? Amini usiamini. Amini sio amini usiamini. Amini amini nakwambia. Manake pasi na shaka. Pasi na shaka. Leo hii unakuwa pamoja na mimi wapi? Mbinguni.
Peponi.
Lishikaji limeiva vya kutosha, lakini linaingia mbinguni kirahisi. Kuna jinga lingine liko hapa, halina hata habari, imetulia tu hapo.
Rahisi sana.
Mwenzake anaingia mbinguni, lenyewe liko tu, nashangaa shangaa. Tofauti watu wawili ni nini? Mmoja alitambua kazi ya msalaba na mwingine hakutambua kazi ya nini? Ya msalaba. Unaelewa hicho kitu? Mmoja alitambua kazi ya msalaba. So kuna jamaa anafanya uovu wake huko mtaani, lakini deep down huko ndani ninamwamini Mungu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
Wokovu.
Anakiri wapi? Hiyo ni shauri yake, wewe hujui. Si ndio?
Amen. Ndio.
Anapokiri wewe hujui wala haupo.
Ndio.
Probably tunahukumu watu. Hebu jiulize, bila sema hivi, makahaba watawatangulia mbinguni.
Pepo.
Mungu, wanaingia saa ngapi mbinguni makahaba?
Wakati sisi tuko duniani tunakuabudu usiku na mchana. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Hata haki. Haki. Oh, yeah.
Je, tunaweka uhalali kwenye kufanya ukahaba ukiwa unamwamini Mungu?
Hapana.
No, la hasha.
No.
Hatuweki uhalali kwenye hilo. Lakini kinachofanya uyaache hayo mengine ni unapokuwa transformed, unapogeuzwa nia.
Nia yako ya ndani.
Hilo jambo lingine.
Oh yes.
Unapokuwa katika viwango vya imani, hilo jambo lingine. Paulo mwenyewe unayemjua, Papa Faza Paulo anasema hivi.
Yes. Ndio.
Huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni Faza.
Ya.
Faza mwenyewe anasema Baba, kwenye maombi yake anasema Baba, lile nilipendalo kufanya silifanyi, lile nisilolipenda nalifanya.
Usilolipenda ndio nalolifanya. Yeah.
Faza. Hey, Faza, tunakutegemea wewe, tunakutazama kwa macho yetu, tunakuamini.
Baza.
Unasemaje Faza? Faza anasema jamani, lile nilipendalo silifanyi na lile nisilolipenda nalifanya.
Lile ninalolipenda.
Sasa niache imani? Siwezi kuacha imani.
Hapana.
Huku ndani namkiri, huku ndani nampenda, huku ndani namwamini, ila dunia unanikamata.
Yo ya. Amen. Oh yes.
Jamani, sio kwamba napenda kuzini, sio kwamba napenda kusema uongo.
Yeah.
Huku ndani mimi jamani nimeokoka kabisa. Na bahati nzuri kinachoenda mbinguni sio mwili, ni kilichoko ndani. Bali matendo ya mwili ndio haya: uongo, uzushi, utukanaji, ulevi, uzinzi. Hayo ni matendo ya nini? Ya mwili.
Ya mwili.
Roho yangu haiamini hayo tena. Roho yangu haitaki kuyafanya tena hayo.
Ndio.
Ila kuna namna naanguka tu. Ila huku ndani nimekuamini na unajua, naitambua kazi ya msalaba.
Amen.
Mungu anasema wewe ndiwe ninayekutafuta.
Oh yeah. Hallelujah.
Mtashangaa kuona wezi na makahaba wapi? Wakiwatangulia. Alafu Biblia inasema wakiwatangulia mbinguni.
Ndio.
So they go before us.
Amen. Amen.
Basi tu.
Amen.
Daudi, Mungu ni noma sana.
Amina baba.
Yaani Mungu angekuwa na hukumu kama wanadamu, mimi nisingefaa. Mimi sifai. Mimi sifai.
Wala.
Oh, ukae hapo nisikilize mimi. Mimi mtoto wa Samuel, mimi sina maana, sifai, sitazamiki, sina sifa.
Oh yeah. Yes.
Lakini moyoni naiamini kazi ya msalaba.
Nampenda Bwana. Amen.
Moyoni naamini kazi ya msalaba. Hata kale tabia kangu kasiri naamini anakamaliza taratibu. Naenda kumpenda, najua anafanyaje?
Amina.
Anadili nako.
Anakamaliza. Amina baba.
Ndio maana ukiwa kwenye maombi usimfiche Mungu, usifanye Unajua kuna yale maombi ya kuomba mbele za watu. Baba, katika jina la Yesu, wewe mkuu, mwamba wa miamba, Bwana wa majeshi, utetemeshaye mbingu na ardhi, kwako Bwana yote yanawezekana. Majabali yanatambua uwepo wako, milima Bwana, wewe ni El Giboa, wewe ni Jehova Nisi, mbele za watu. Lakini mtu akiwa peke yake, Bwana, sigara inanimaliza.
Ndio.
Baba, tamaa ya sigara, natamani kuacha nashindwa.
Yes. Oh yeah.
Akiwa wapi huko?
Peke yake.
Sirini.
Yeah. Mwiba wake.
Sirini. Hiyo ni nini hiyo? Sirini mzee. Mbele za watu hivi. Haleluya, Bwana akija. Sisi ni wale tunaoenda na ndege ya kwanza. First flight, yani unyakuo wa kwanza shwa, tunaenda na Bwana. Haleluya. Unyakuo wa kwanza, yani parapara kila tu pa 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 pa. Juzi bodaboda wangu akaniambia, yani Mungu akija usipoenda mimi nitakulaumu sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu unampenda Mungu sana. Kama umejuaje? Akaniambia sina kuona tu ukiongea na simu zako nini naona tu. Kwa hiyo akaniambia yani huyo Yesu akija afu usipenda mbinguni nitakulaumu sana. Yaani hajihurumii yeye. Yaani anajiona ni halali kutokwenda yeye kama yeye, lakini atashangaa asipoona mimi nikienda. Kwa mbele zenu huku, ndege ya kwanza tu ile, yani parapara leo para pa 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 pa. Tunanyakuliwa wa kwanza wa kwanza wale mbele za watu. Lakini ukiwa peke yako, Bwana, dompo inanimaliza mimi baba. Smart jean inanimaliza baba, kuna kabila fulani nisipokapata sisikii raha. Sirini. Jana mzee wa upako akawa anazungumza, anasema nimeacha kunywa pombe miaka 7 iliyopita. Sasa jiulize, mzee wa upako mimi namjua kuanzia nikiwa primary, namsikia mzee wa upako. Lakini anakuambia ameacha kunywa pombe miaka 7, na anasema alikuwa anakunywa sio kwa siri, anakunywa waziwazi, anakunywa wine.
Iliyopita.
Na anasema, sema nenda pale nanunua wine nakunywa. Lakini nilivyoona watu wananishambulia, watu wananishambulia kwa sababu ya wine, nikaamua kuiacha. Nina miaka 7 toka nimeacha kunywa wine.
7.
Na sijaacha kunywa kwa sababu ni dhambi. No, amesema kabisa hiyo clip kwa mtandaoni. Anasema nimeacha kunywa kwa sababu nimeona watu Na wazuia watu kumwamini Mungu wangu kupitia hii wine na ukunywa. Biblia inasemaje? Matendo yenu yasiwe sababu ya kulaumiwa na mtu Kwa hiyo akaona wine mimi kwangu sio shida.
yoyote.
Of course sio shida. Hawezi kwenda motoni kwa sababu ya wine, hawezi. Hata wewe ukinywa wine huwezi kwenda motoni. Ila kuna kiwango cha kumjua Mungu. Kuna kiwango cha kumjua Mungu. Kuna kiwango cha kujazwa na Roho ndani yako. Kikifikia hicho, huwezi kugusa hata kwa bahati mbaya hugusi.
Oh yeah, ni kweli.
Umeona ile juzi Papa Francis ametoa kwamba kanisa la Katoliki linabariki ndoa jinsia moja. Watu wa mitandaoni umeona? Umeona? Umeona eh? Hey, ni mwanadamu. Nilifundisha kila kitu hapa kwamba dini ameanzisha nani? Mwanadamu. Akaweka utaratibu wake, akaacha watu waendelee kupokea. Kwa Papa amepokea, ni mapokeo anaendeleza, naye ataondoka na mwacha mwingine ataendeleza. Utamlaumu Papa watu wanakosa gani? Kuna mifumo katika dini inayomuongoza, kuna mifumo yake. Huwezi kumlaumu eti Papa unaenda motoni. Papa huku ndani moyoni anachokiomba na Mungu wake hatukijui. Anachotoa mdomoni ni yeye mwenyewe. Lakini tunachojua ni kwamba ile ni dini amepokea, aliyeandaa ile dini ndio ameweka utaratibu wake. Mimi siwezi kumhukumu. Wakristo wamemwataki sana. So nachotaka kusema hapa ni nini? Wokovu sio mgumu kwenye kushinda dhambi. Wokovu ni kuishi kwa kanuni zake. Nataka uelewe jambo hili muhimu sana. Muhimu sana. Kuna ile kuamua wewe mwenyewe kutembea na Mungu kwenye viwango ambavyo hata asipo kutokea kwenye jambo ambalo umemtamani au umemuita kutokea, halikupunguzii chochote kwenye kumwamini kwako yeye. Si ndio eh? Si ndio? Dunia hii tunayoishi, hii dunia tunayoishi inaongozwa na watu waliokufa.
Yeah.
Hii dunia tunayoishi inaongozwa na nani?
Na watu waliokufa.
Na watu waliokufa. Na haitakuja kuongozwa na watu walioko hai kama tusipoamka sisi tulioko hai. Mifumo yote unayoiona inaendesha maisha ilikuwepo, si ndio?
Yeah.
Ilikuwepo. Walioanza kuishi wapo?
Hapana.
Walishakufa. Kwa maana yake ni kwamba tunaishi kwenye mawazo ya watu walio Aliyegundua umeme huu tunaouona hayupo duniani, lakini mpaka leo hamna mtu aliyegundua kitu kingine.
kufa.
Tunatumia cha huyu aliyekufa. So dunia hii haina vitu vipya. Vitu vipya vinatokana kwa Mungu, vinatokea kutokea kwa Mungu tu.
Amen.
Sasa vitu vipya sio lazima tufanye mavitu ambayo dunia itashangazwa nayo. Hey, mama mchungaji imagine, mama mtumishi imagine, unatembea barabarani ukiwa unajua kabisa kwamba kansa kwangu ni break. Just imagine, hebu wacha kitu. Yaani wewe unajua kwamba nikitembea mimi hapa na mamlaka ya kuitisha kansa, wewe na mamlaka ya kuitisha HIV, wewe na mamlaka, yaani unajua ni vitu ambavyo unaishi navyo huku ndani. Tungekuwa kwenye dunia namna gani? Hakuna Mungu katikati yetu. Kwa nini kuna Mungu katikati yetu? Tumempokea Mungu kwa hadithi. Mungu sio hadithi, Mungu ni halisi. Kwa hiyo Daudi umemezeshwa ukuu wa Mungu kwamba Mungu aligawanya bahari ya Shamu. Hebu waza, ungekuwa unafundishwa kwamba wenzetu walitembea na Mungu kwenye viwango hivi, na wewe unatakiwa ukue katika kumjua Mungu, utembee na Mungu kwenye viwango fulani. Usingekuwa hivi ulivyo. Maana kuna namna ungemchimba Mungu usiku na mchana. Kitu chochote ambacho ukijui vizuri unakitafuta ukisome ukijue, si ndio? Hatujui Mungu vizuri, tunataka tumchimbe Mungu vizuri, umjue Mungu vizuri na uwezo wake. Tuwapate kina nani ambao wana uwezo wa kuisupport injili ya Kristo ikaenda mbele. Tuwapate kina nani ambao wana uwezo wa kuwekeza muda wao, wa kuwekeza fedha zao, wakasema hiki kitu cha kimungu kiende mbele. Tunakwama tu hapa. Hebu waza msanii wa kawaida kama Diamond. Diamond, mnamjua Diamond eh? Akitokea Morogoro, angalia watu wanavyomshangilia, hawapokei chochote zaidi ya burudani ya kuimbiwa kutoka kwake. Lakini angalia mapenzi walionayo kwa Diamond, watajaa na mapikipiki, watamfukuzia, watamfuata, watamshangilia. Diamond akipata nafasi, akipanda stejini, anawaburudisha kwa kuwa amepokelewa vizuri, anaburudisha mioyo ya wale watu. Hebu waza, tungekuwa na kizazi ambacho kina celebrate graces, neema juu ya utumishi wa Mungu. Yaani maana yake watu wanakaa kabisa wanajua hivi kuna neema iko juu ya mtumishi Daudi, watu wanaishangilia neema. Tungefanya mavitu makubwa sana.
Oh yeah.
Umewahi kuwaza mtu yuko kwenye kibanda umiza, anaangalia mpira kule ambao unachezwa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa pale, si ndio? Mtu kwenye kibanda tu, lakini jamaa akifanya vizuri, mtu yuko huku anapiga makofi, anashangilia, akiamini kama yule jamaa kule anafanyaje?
Yaani huku moyoni mwake anaamini jamaa kwa anasikia yani. Yaani huku moyoni anaamini, anamtia moyo. Jiulize maswali, kwani anapiga makofi? Unadhani anakupigia yule kanaye hapa?
Ah ah.
Aziz Ki amefanya vizuri kule. Ah, ngoja nisitaje tu Aziz Ki maana kuna watu wengine watajisikia vibaya. Okay. Haya, Baleke amecheza vizuri kule basi. Kama haitoshi basi Chama. Maana wazee wangu wa Simba hapa vibaya mno. Chama amecheza vizuri pale. Mtu anafanyaje? Anapiga makofi akiamini nini? Namtia moyo Chama. Namtia moyo Chama. Chama anaona? Haoni. Okay. Wako uwanjani pale wanacheza mpira. Unashangaa jamaa mchezaji akiwaambia mashabiki shangilieni, shangilieni. Anachomaanisha ni nini?
Namtia moyo.
Nifanyeni nini? Unaona kuna mmoja amesema mzuka hapa, anyway twende. Kingine nipeni hamasa. Unaelewa? Haya jamaa anaambia shangilieni. Watu wakishangilia, wakishangilia, unashangaa mtu anachukua mpira. Akiangalia mashabiki wanaposhangilia pale, anapata nini? Anapata limoyo fulani. Anaenda anaonyesha uwezo wake. Unashangaa chuma hicho. Kwa nini? Mashangilizi. Kwetu huku sasa kwenye kazi ya Mungu, nani anayetushangilia sisi ili neema zifurike?
Hayupo.
Sio kama unaelewa Daudi. Yaani waza tu hizi kosi ndogo ndogo. Watu wanachukua mafedha mengi wanawekeza kwenye klabu. Watu wanachukua mahela mengi wanawekeza kwenye klabu. Yaani yeye, yani furaha yake mpira, yani eti mpira uchezeshwe hapa katikati ifungwe goli. Amemaliza ameingiza mamilioni ya hela, amerudi nyumbani ametulia. Burudani tu ambayo anaipata mtu akichezea mpira pale, imeishia pale. Lakini mtu anawekeza hela ya kutosha. Kwa klabu inafanya vizuri kwa sababu kuna mwekezaji mmoja amemwaga nini? Hela. Ni nani mdau katika Kristo Yesu? Aya aseme hivi, nimeona neema ndani yako, nawekeza kwenye hii neema ifurike. Hebu waza mtu aje aniambie, Prophet Dennis, kuanzia leo usiweze utakula nini, usiweze utavaa nini, usiweze chochote kuhusu mambo ya maisha. Wewe katafutie Mungu, tuletee Mungu. Wewe unadhani muziki wako utakuwaje? Just think about that. Think about that. Fikiri hilo. Mtu mmoja tu atokee aseme hivi, Prophet, kuanzia leo vyombo, eneo, viti, nini, watu kuja kanisani tuachie sisi. Wewe jichimbie, tokelezea tu hapa, tuletee neno la Mungu. Wewe unadhani nini kitatokea? Unaingia hivyo tunakushangilia namna hii kwamba tunashangilia neema ya Mungu iliyoko juu yako. Hawakushangilii wewe okoro, wewe ni mtu tu. Si ndio? Hawamshangilii Daudi, Daudi ni mtu tu, ila alichobeba. Si ndio? Kwa unaingia kwenye uwanja pale mzee, yaani unaingia pale pa wamejipanga vilema, magonjwa ya kutosha pale, na una Mungu wa kweli ndani yako. Alafu watu wanashangilia neema uliyoibeba, wanashangilia neema uliyoibeba kama wanavyomshangilia Pacome Zouzoua. Kama wanavyomshangilia sijui Chama, Clatous Chama, si ndio? Wanavyomshangilia vile, alafu unaona unashangilia mtumishi wa Mungu na unajua si mimi ninayeshangiliwa, ni Mungu aliyeko ndani yangu. Unaingia hapa unasema hivi, nani katika tendo na HIV? Karapaya taya. Nakwambia lazima mtu apokee. Kwa nini? Neema imetambulika. Mahali popote neema inapopewa heshima inafanya vitu. Sisi huku uwaze wewe, kodi ya eneo, viti, nini nini, kodi ya ada ya watoto wako, uwaze wewe, afu uje hapa, ninaye Bwana ndani yangu anataka kuwatendea mema. Mtumishi umeshachoka, nguvu zote umezitumia kwenye kutafuta ada ya watoto. Kwanza unaambia leo mtamuona Bwana kuliko jana, wanajua tu hamna kitu, ni story. Kwa sababu jana hawajamuona Bwana. Sasa leo tunamuona Bwana kuliko jana. Jana yenyewe hatujamuona. Sasa itakuwaje kuliko jana jana hatujamuona? Just think about it. Nataka tufikirie hivi vitu. Yaani mtu akisikia jamani tunataka uwekezaji kwenye timu ya Yanga, watu wanajitokeza, kwenye timu ya Simba watu wanajitokeza, wanaweka mahela yao pale. Haya, mnapata nini nyewe watu? Unajua wanachokipata ni burudani tu. Yaani mtu akipiga shwa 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 shwa, mtu anasikia raha moyoni, unasikia bwana bwana, burudani kabisa, anasikia raha. Kisa ni nini? Wananchi wanacheza, Simba anacheza, wamenunua wachezaji kutoka wapi? Kutoka nchi za nje, vilabu vya mbali, wanacheza pale. Watu wanafanyaje? Wanashangilia. Kwa hiyo mchezaji akishajua anakubalika, hivi unajua ukijua unakubalika unafanya vitu vya ajabu. Yaani unafanya vitu vya ajabu kuonyesha watu uwezo ulionao. Yesu hakuweza kufanya muujiza wowote kwa sababu ya watu kutokumwamini kwao. Si mtoto wa Suleiman, si mtoto wa Selemara, si ndio? Ndugu zake si wako hapa. Kina nani? Kina Yakobo si wako hapa? Si ndugu zake hawa? Atafanyaje maajabu huyu mtu? Yesu akakosa kukubalika, akashindwa kuonyesha uwezo. Nataka tufikirie vitu vichache hivi. Tungekuwa na kizazi ambacho tunasema hivi, Dennis, tumekuona. Tuna Mungu, tunajua tunaona una Mungu ndani yako. Pamoja na kusongwa na mambo mengi ya hii dunia, lakini bado una Mungu ndani yako. Tunataka kuanzia leo usiwaze kuhusu maisha. Tuachie hilo jambo. Jamani, hivi mimi peke yangu naweza, hata kama nikiamua kula kula kula, naweza nikamaliza 200,000 kwa siku.
Hapana.
Nazungumzia kula, sio kuvaa, kula. Naweza nikamaliza 200,000 kwa siku.
Hata hiyo laki naimalizaje? Labda niuzie sahani ya wali nyama, labda niuzie laki itaisha. Lakini hamna sehemu ambayo wali maharage inauzwa laki jamani, kwa Tanzania yetu hii. Ipo. Lawrence, wewe mtu wa mahoteli, kuna sehemu inauzwa sahani ya maharage laki, sahani ya wali maharage laki? Hamna. Kwa maana yake ni kwamba nisiwaze kuhusu shuleni, yani kwa maana watoto, labda watoto shule, sijui nini. Yani nibaki mimi kama Dennis, nisiwaze kuhusu hela mfukoni, pocket money, niyo mimi tu. Kwa mimi nikipiga magoti pa Baba, katika jina la Yesu naomba leo, Bwana nipe ufunuo mpya. Una mafunuo ambayo hairuhusiwi mtu wa kawaida awe nayo. Ukiwa huna ufahamu ujue jambo fulani, alafu kitokea mtu mwenye ufahamu zaidi yako, kwa kuwa akili yako haikubaliani na kile, unaona kama umepigwa, kumbe ni wewe ndio. Na Biblia inasema hivi, msifundishe mafundisho magumu kwa watu wasio na akili, watawahesabu nyinyi kama wajinga. Biblia, don't reveal revelation to wicked people, people who don't have mind to think, they will count you as a wicked person. So nakufikirisha vitu viwili, na kesho tuna ibada ya Christmas. Na hapa uhuru mwende mkaabudu na marafiki na majirani huko, sawa? Sawa kanisa? Tembeleni makanisa mengine huko majirani zenu huko, wasalimieni. Ni upendo day. Ni upendo day, sawa? Sio tena kesho tukutane hapa. Jamani, Yesu amezaliwa. Haleluya. Yesu amezaliwa kesho. Mimi yuko ndani yangu muda mrefu, azaliwe kesho. Nitakwambia kitu baadaye. Subiri. Kwa hiyo fikiri kitu sasa. Mchezaji yote akishajua anashangiliwa, haishi kuonyesha vile ambavyo watu wamevizoea. Na ndio maana kwenye klabu ya Yanga kuna dogo mmoja ambaye yeye ameshapewa nafasi, ameshapewa jina kwamba ni waziri wa nini? Sio sijishow, acha kuweka utimu kwenye mambo ya ni waziri wa raha. Yaani mtu ameshapewa waziri wa raha. Yaani anaingia akiwa anajua anaenda kuwapa wananchi raha. Hebu waza hicho kitu, Dennis anajua naenda kuonyesha uwezo wa Mungu kwa watu. Hivi mnafikiri kwenye akili nafikiria mimi kweli nyinyi watu? Mnapata hii picha? Nataka kufikirisha kitu. Skudu Makudubela anatoka kwenye benchi anaenda kucheza. Kwenye ufahamu wake anajua siendi kufunga. Kufunga ikitokea nitafunga, lakini ninachoenda kufanya ni kuwapa wananchi raha. Kwa hiyo akipokea mpira pa, yeye hatoi pasi kama wengine. Lazima kidogo afanye kitu fulani ambacho kikufanya ule raha. Kwa hiyo atachukua mpira, atafanya sha, utasema he. Alafu ukishangilia yeye anatoa mpira. Anajua ametimiza wajibu wake. Amen. Aziz Ki naye anajua huku ndani kwamba mpira ukifika kwangu sipaswi kuremba, napaswa kuweka mpira kimiani kwenye goli, si ndio? Kwa hiyo yeye yuko pale anacheza, yeye huku ndani amejisajili kwamba mimi naingia kufanya nini? Kufunga goli. Kwa hiyo hata kama umpe mpira yeye hawezi kucheza mbwembwe. Kwenye akili yake ameshasajili kwamba naingia kufunga. Asipofunga goli atalalamika sana, lakini Skudu asipopata raha kwake mpango wake umefeli. Mimi sitaji wachezaji wenu sasa wajui sasa watu wa Simba mtasamehe sasa. Mimi sio Yanga, mpenzi wa Yanga. Mimi sio Yanga, mpenzi wa Yanga, mpenzi. Mpenzi wa Yanga. Ni mpenzi. Ni nani? Mpenzi. Mpenzi tu. Yaani ni mpenzi tu, mpenzi. Sio kama mchungaji pale. Mchungaji Yanga ikifunga, mume wake Simba ikifungwa. Haleluya. Kuna mwingine anaitwa Pacome. Anajua kabisa kwamba mpira ukija kwake, kazi yake kufanyaje? Kuonyesha uwezo kidogo, kwa sababu ni profesa. Kuonyesha uwezo kidogo wa mpira, alafu kisha onyesha uwezo aende akafanyaje? Akafunge. Kwa huku kwenye akili yake anajua vitu viwili. Na hapa burudani kiasi, lakini si sana kama kufunga. Kwa mpira ukija anacheza kwa ustadi wa hali ya juu. Lengo lake hasa ni nini? Hebu waza sasa. Hivi ni vitu ambavyo Mungu alishanifundisha, ni viko hapa. How football clubs are supported by their fans. Ni Mungu alikuwa ananifundisha mifano. Mambo ya secular artist. So, kwa hiyo waza sasa, hawa watu wachezaji kila mmoja anaingia kwenye klabu yake akiwa na jambo lake kichwani kwamba mimi wananchi wanategemea niwape hiki, mimi fans wetu, mashabiki wetu wanategemea niwape hiki. Kwa hiyo asipofanya anajisikia kuumia kwa sababu haja deliver kile ambacho ametazamiwa kudeliver. Na mchezaji akionekana hafanyi vizuri, klabu yake inamuita, bwana una shida gani wewe? Si ndio? Una shida gani? Mbona tumetazamia ufanye hivi, mbona ufanye hivi? Ataeleza, jamani, changamoto yangu nauguliwa, changamoto yangu labda mama yangu, changamoto yangu ni kitu fulani. Wanachokifanya wanafanyaje? Wanamtatulia changamoto zake. Lengo ni nini? Awape kile ambacho wanatazamia kukipata kutokea kwake. Turudi kwa Mungu sasa huku. Watu wote ambao wanakuja kanisani wanategemea kupokea kitu kutoka kwa nani? Kwa watumishi wa Mungu.
Ukweli kabisa, kila mmoja anapokuja kanisani anategemea apokee kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Of course sio vibaya. Lakini huyu mtumishi wa Mungu naye ambaye mnatazamia mpokee kitu kwake, ana vitu vyake ambavyo aliwatazamia ninyi ndio mvifiksi ili aje awape mnachokitaka. Kwa sababu kama wewe unataka vitu vya rohoni kutoka kwangu, nikupatie vitu vya rohoni kutoka kwangu vikiwa vimeshiba, vina matokeo. Na mimi kuna vitu vya mwilini vinanizonga. Sasa ili nikupe vya rohoni, maliza vya kwangu vya mwilini. Vya kwangu vya mwilini vikaa sawa, nikiwa siviwazi hivyo, nitakuja nikupe vya rohoni. Sasa tukikosa watu ambao wanawekeza juu ya neema zetu, ndio pale tunafanya chini ya kiwango. Sio kweli kwamba watumishi wanaoweza kufufua Tanzania hawapo, wapo wengi wa kutosha. Sio kweli kwamba miujiza mikubwa ya kushangaza haiwezi kutokea Tanzania, inawezekana ikatokea Tanzania kabisa. Lakini nini kinakwamisha? Hatuna watu wanaowekeza kwenye neema zetu, hatuna watu. Kwa hiyo mtumishi, hata kama una neema kubwa kiasi gani, kama hakuna watu wanaoweka thamani kwenye neema yako, kama hauna watu wanaowekeza kwenye neema yako, huwezi kwenda mbali. Tutasafiri hapa kwenda nchi za nje kuwafuata watumishi wa Mungu ambao kuna watu wamewekeza kwao. Hebu waza, mtumishi wa Mungu hakuna anayemwombea hata mmoja. Hata mmoja. Mimi nakiri mbele za Mungu na najasiri kabisa kukiri hili. Sina mtu hata mmoja, mpaka mke wangu nataja wote, ambaye katika wiki ana siku yake maalum kwa ajili yangu tu. Sina. Siku moja hii naitoa zawadi kwa ajili ya nani? Ya Prophet Dennis. Nikipiga magoti sitaombea kitu kingine. Baba mtumishi wako, baba mtumishi wako, baba mtumishi wako, baba mtumishi wako. Hicho tu, hicho tu. Waza sasa unao kama 100 hivi ambao wanakuombea wewe tu. Hivi unadhani ukishika mic utaongea upuuzi? Niweze kushika mic hapa naweza kusema jamani, kwenye njia panda pale kuna wachawi. Kuanzia sasa nakutenganisha nao. Siwezi kufanya ujinga. Kwa nini? Nimefunikwa na wingu la Mungu. Kuna watu wananiombea. Lakini mtumishi wa Mungu, huna watu wanaokuombea, huna watu wanaokutia moyo, huna watu. Mungu alinifundisha kitu juzi, akaniambia ukiona mtu anafanya kitu kizuri ukakipenda, usiishie kumwambia barikiwa, usiishie kumwambia hongera, usiishie kumwambia sio unafanya vizuri. Ongeza kitu utachoongeza ufanisi. Fanya kitu kitakachoongeza nini? Ufanisi. Kuna watu wengi kwa mtandaoni, prophet unafanya vizuri, prophet unafundisha vizuri, Mungu akubariki sana, mafundisho yako yananijenga. Usiishie kusema hivyo hivyo, hujanisaidia. Sasa kunisaidia, wezesha mtu wa Mungu, unakwama wapi? Daudi siku moja unakuja unamwambia baba, hivi unakwama wapi? Kuna Mungu atatembea kwa viwango kiasi gani wakati mtumishi huyu huyu anawaza mengi, amezongwa na mengi. So uwekezaji kwa watu wa Mungu sio kwa ajili ya mtumishi, ni kwa ajili ya kile ambacho amekibeba. Mimi Dennis, ninachokifanya leo kwenu ninyi au mnachokiona kwenu ninyi ni kidogo kuliko kile ambacho nilikuwa nakifanya kama majukumu hayajaja. Imagine zamani mimi nikiwa niko chuo na uwezo wa kusoma miaka ya mtu kuzaliwa kwenye paji la uso. Yaani namtazama mtu namna pap, namwambia tarehe 24 mwezi wa 10 1986. Imagine, na sio kama naomba Mungu, nikiwa tu kawaida hivi tumekaa St. Joseph hapo, tumekaa tu hivi, na sio mmoja sio wawili. Vitu vingine Lazarus ameshuhudia. Yaani nasema tu kama Bwana aishivyo, Waislamu wote ambao mmefunga na mko hapa ndani kwenye nyumba tuliyopanga hapa, hakuna atakayeamka kula daku mpaka asubuhi saa 2 ndio tunaamka. Ah, albino, sio nini, maneno ya kebehi. Alafu nasema nimesema na kama Bwana aishivyo imekuwa. Asubuhi napishana Waislamu wanaenda kumwaga vyakula vyao, daku zao zimeharibika kwa neno la mtu mmoja. Dennis huyu ambaye mko mnamuona hapa hivi. Kwa nini? Sikuwa na majukumu. Mzee Samuel alikuwa anafanya kila kitu. Baba hela ya kula inatumwa. Hata kama ni kidogo, lakini siwazi. Mimi nikitoka chuo nachowaza nisome niende kanisani. Nilikuwa mtu wa kanisani. Mimi nilikuwa nakaa huku nyuma kwenye maua. Sitaki watu mnione. Niko nyuma kwenye maua namlingana Bwana. 3 days of fasting. Siku tatu nafunga. Alafu ananiambia una uvimbe kwenye tumbo. Uvimbe, nianze kusema katika jina la Yesu. Yesu ameshasema pozeni wagonjwa. Nasema mama, amini neno nilokuambia. Ukienda kupima leo watakwambia hauna uvimbe. Nimemaliza. Ule uwezo wa kufanya miujiza mikubwa. Naingia kwenye haisi, nasema kama Bwana aishivyo, ili watu wajue kuna mtumishi wa Mungu ndani humu kwenye haisi. Mapipa yalipuke. Hapo hapo mapipa yanalipuka. Dennis ndio huyu huyu ambaye alikuwa anatumiwa na Mungu kwenye kiwango hicho. Kwa nini leo hafanyi? Nafanyia wakati akili nawaza.
Kumbuka siku usije kusema baba anatusema nahubiria dunia, kwa hiyo na yenyewe ijue wajibu wako watumishi wa Mungu huko. Leo hii kuna watumishi wengi wanaibia watu. Wanaibia watu kwa sababu watu hawataki kuwekeza kwenye kazi ya Mungu. Hii ni project ya Mungu. Yaani mnaniona mimi hapa, mimi sio mtu, mimi ni taasisi. Unajua kuna kuwa mtu, kuna kuwa mtu taasisi. Mtu ni nani? Leo hii Lawrence akimtembelea dukani kwake, hashtuki. Ni Lao amemtembelea. Mimi nikifika pale anashtuka kwa sababu taasisi imekujaje hapa taasisi? Kitu cha kumwambia mama mchungaji, kwani sitembelee nyumba za watu? Na hapa watu wengine shida. Pengine wewe unaweza ukachukua kawaida, lakini watu wengine wanapata shida. Nabii anakuja nyumbani kwako, nabii. Yaani taasisi. Kwa hiyo mimi ni taasisi, sio mtu tu. Sasa nani wa kuwekeza kwenye taasisi? Ndani yangu kuna watu wengi ambao mioyo yao inajengwa. Ndani yangu kuna watu, jana mama mmoja kaniambia, Prophet, nisipokusikiliza ile siku ikipita, nasikia deni huku ndani, nasikia deni. Sasa hii haisaidii. Je, kama sijapost kwa sababu labda sina bando sasa. Wekeza. Mimi kwa mwezi natumia zaidi ya 300,000 kwa mwezi. Bando tu kwa mwezi. Jiulize kila siku ya Mungu kama sipojiunga bado kubwa la 30,000. Kwa maana ya 30,000 napata GB 35 na zitumia ndani ya siku 2 au 3. Kwa hiyo kila siku ya Mungu najiunga shilingi 10,000, kila siku ya Mungu 10,000, kila siku ya Mungu 10,000, napata GB 7 kila siku ya Mungu. Na post sasa mitandao, Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, mitandao minne. Kwa hiyo nikitumia hela nyingi sana kwa mwezi, nyingi, 300,000 kwa mwezi, nyingi kila mwezi. Je, hiyo hela inatoka kwa nani? Kwangu mimi mwenyewe. Naipataje? Lazima niumize kichwa. Haleluya. Nimekupa mifano ya watu hawa watatu. Watu aina tatu. Nimekupa mfano wa kwanza wa mwimbaji wa Bongo Flava. Watu walikuwa wanamshangilia, anavyowapa burudani kwa vile ambavyo watu wamemshangilia. Si ndio eh? Na mkipoa anawaambia mbona mmepoa? Twende tusiendelee. Tuendelee tusiendelee. Tuendelee. Mikono juu, mikono juu. Anachotaka nini? Mashangilizi yale, aonyeshe uwezo wake. Kwetu sisi huku hatuna watu wanaotushangilia. Neema unayoshangilia inafurika kwa ajili yako. Mtu wa pili nimekuwa mfano ni nani? Mchezaji wa mpira. Anaingia kwenye mpira akijua anatakiwa nikafanye hiki. Kwa akifanya chini ya kiwango anamuita, anamwambia mbona ufanye sawa sawa, shida nini? Wanamwezesha. Lakini mwingine ni club kama club. Club watu wanawezesha, wanaweka mahela humo ndani. Wanachotaka ni burudani tu. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa Mungu lazima ujiulize, kwenye ufalme wa Mungu mimi nasaidiaje kuujenga? Na ujengaje ufalme wa Mungu? Na ujengaje ufalme wa Mungu? Umeelewa vizuri eh? Katika msimu huu wa Christmas ni vyema kufahamu jambo lifuatalo. Christmas haikuwa ni siku ya kusherehekea kuja kwa Kristo Yesu tarehe 25 Disemba. Haikuwa siku ya kusherehekea kwa kuzaliwa kwa Kristo Yesu, kwa sababu Biblia inasema mwezi wa sita ndipo ambapo malaika alimtembelea Mariamu. Mwezi wa ngapi? Wa sita. Sasa ukisema mwezi wa sita mpaka leo miezi 9 bado. Kwa hiyo kuna uwezekano Yesu alizaliwa mwezi wa ngapi? Hesabu basi, mwezi wa sita ndo malaika anamtembelea mama yake na Yesu, si ndio? Twende tuanzie tuashumu mimba ilianzia wa saba. Wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, 12. Miezi mingapi hiyo? 6. Tuanzie 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea Yesu ana miezi Yesu ana muda gani tumboni? 6. Haya, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo Yesu alizaliwa mwezi wa ngapi? Wa tatu. Tarehe hatujui. Yaani iwe mimba ilipatikana mwezi wa 6 au ilipatikana mwezi wa 7. Yesu alizaliwa mwezi wa ngapi? Wa tatu. Kwa hiyo hakuna uwezekano kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Dunia inashangilia kuzaliwa kwa Kristo Yesu duniani kote tarehe 25 Disemba. Hamna ambaye anajua kwa nini. Leo nataka kuambia kitu cha ajabu ambacho najua hamjawahi kuambiwa mahali popote pale, na kitawasaidia na tutamalizia hapo. Kwanza ifahamike jambo lifuatalo, kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Na hakuna umuhimu wowote ule tunaoupata katika ulimwengu wa roho kwa kuadhimisha siku ya Christmas. Hakuna. Yaani kama issue ni kula na kunywa, hakuna umuhimu wowote ule wa kusherehekea Christmas. Fungua kitabu cha Waamuzi 6:25. Lapaya levando siva ikridi alatos. Waamuzi 6:25 umepata? Mwingine afungue Isaya. Isaya 9:6. Katika msimu huu wa Christmas ni vyema kufahamu jambo lifuatalo. Christmas haikuwa ni siku ya kusherehekea kuja kwa Kristo Yesu tarehe 25 Disemba. Haikuwa siku ya kusherehekea kwa kuzaliwa kwa Kristo Yesu, kwa sababu Biblia inasema mwezi wa sita ndipo ambapo malaika alimtembelea Mariamu. Mwezi wa ngapi? Wa sita. Sasa ukisema mwezi wa sita mpaka leo miezi 9 bado. Kwa hakuna uwezekano kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Dunia inashangilia kuzaliwa kwa Kristo Yesu duniani kote tarehe 25 Disemba. Hamna ambaye anajua kwa nini. Leo nataka kuambia kitu cha ajabu ambacho najua hamjawahi kuambiwa mahali popote pale. Kwanza ifahamike jambo lifuatalo, kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Na hakuna umuhimu wowote ule tunaoupata katika ulimwengu wa roho kwa kuadhimisha siku ya Christmas. Hakuna. Yaani kama issue ni kula na kunywa, hakuna umuhimu wowote ule wa kusherehekea Christmas. Fungua kitabu cha Waamuzi 6:25. Lapaya levando siva ikridi alatos. Waamuzi 6:25 umepata? Mwingine afungue Isaya 9:6. Nimekwambia sikukuu hii ya Christmas haitakuwa na maana yoyote kama tukiyafanya haya. Haya yapi? Tunasherehekea mwilini wakati anayekuja ni mkombozi wa duniani, kutupatanisha kati ya sisi na nani? Na Mungu. So Mungu alikuja yeye hapa akadina dhambi. Kwa hiyo akitazama damu ya mwanae tumefutiwa dhambi. Sasa kama tukisherehekea Christmas kwa kupiga pilau majumbani kwetu, kuvaa nguo mpya, kusherehekea, kunywa sana, kufanya kila kitu, tutakuwa tujafanya chochote. Hii sikukuu haina maana yoyote. Itakuwa na maana kama tukifanya kitu ambacho kinahusisha na tukio lenyewe. Imagine Christmas tunapeana zawadi sisi kwa sisi, wakati hujazaliwa na sijazaliwa mimi. Aliyezaliwa ni nani? Ni Kristo Yesu. Tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Ni zawadi gani tunampatia sasa? Hakuna zawadi ya maana utakayompatia Kristo Yesu ambayo atahesabu kama ni ya maana, kama ukisababisha nafsi ya mtu mmoja kutoka gizani kuja kwenye nuru yake, kwa sababu he is the savior of the world, ni mkombozi wa nini? Wa ulimwengu. Lakini unaona, natamani kutirishie kitu kizito ambacho dunia inatakiwa kujua kuhusu Yesu, kwamba watu wangejua kwamba Yesu sio wa dini, Yesu ni mkombozi wa ulimwengu, kusingekuwa na haja ya kuwa na dini zingine zozote ambazo ni shetani ameweka mawazo ndani ya watu ili wazitambulishe kwa wanadamu, watu waishi kinyume na Mungu, wakati Kristo sio wa dini. Kristo ni wa ulimwengu mzima, ulimwengu wote. Hakuna kiumbe chochote ambacho kinaitwa mkombozi wa ulimwengu, hakipo kwenye dini yoyote. Neno mkombozi wa ulimwengu tulipata kwa Kristo pekee, ndiye mkombozi wa ulimwengu. Kwa Muislamu akubali asikubali, Yesu Kristo ni mkombozi wake. Mpagani akubali asikubali, Yesu Kristo ni mkombozi wake. Sasa 25 Disemba imetokana na nini? Nitakueleza. 25 Disemba ilikuwa ni sikukuu ya wapagani. 25 Disemba ilikuwa ni sikukuu ya wapagani. Kwa hiyo tunaposherehekea tarehe 25 Disemba, hatusherehekei tu kuzaliwa kwa Kristo, yani maadhimisho. Tunasherehekea vitu hivi viwili. Jambo la kwanza, tunasherehekea kuzaliwa kwa Kristo ambako tumeamua hiyo tarehe 25. Lakini ushindi wetu mkubwa haupo kwenye tarehe 25 kusherehekea Kristo Yesu. Ushindi wetu mkubwa ni kwamba tarehe 25 ilikuwa ni siku ya wapagani kusherehekea upagani wao. Kwa neema ya Mungu, Christians around the world, Wakristo ulimwenguni kote, tukafanikiwa kuwanyang'anya wapagani siku yao, tarehe yao, tukaweka tarehe ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Piga makofi sasa. Najua ulikuwa hujajua hiki kitu. Kwa Yesu hajazaliwa tarehe 25. Yesu amezaliwa tarehe nyingine kabisa mwezi wa 3 huko. Lakini kwa nini tunasherehekea tarehe 25? Ni kwa sababu kuna tukio ambalo Gideon aliwahi kulifanya kwenye Waamuzi.
Yeah, yes.
Hilo tukio na sisi wa Kristo tumelifanya. Soma Waamuzi. Anasemaje? Nitakusomea. Anasema hivi: ikawa siku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu
nayo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kulikuwa na miungu ya Baali. Mungu akamwambia Gideoni, chukua, mnasoma vizuri, chukua ng'ombe, nenda kwenye madhabahu, chinja, ukaiue ile madhabahu pale, au simamisha madhabahu yangu. Maana na sisi wa Kristo tumefanikiwa kwa neema ya Mungu kuiangusha siku ambayo wapagani duniani kote walikuwa wanasherehekea.
Kulikuwa na siku inaitwa siku ya wapagani, ilikuwa tarehe 25 Disemba, ndio ambao walikuwa wanasherehekea siku yao ya wapagani. Kwa neema ya Mungu wa Kristo akaiteka hiyo siku. So ushindi wetu wa kwanza, tumeangusha madhabahu ya nani? Ya wapagani, na tukaweka siku maalum ya kuadhimisha kuzaliwa kwa nani?
Ya wapagani
Kwa Kristo Yesu.
kwa Yesu Kristo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa ushindi wetu wa kwanza sio kuzaliwa kwa Kristo Yesu, no. Tumesherehekea kwa sababu tumewanyang'anya wapagani siku yao muhimu ambao wangeitumia kueneza upagani duniani.
Oh yeah.
Badala yake tarehe 25 uwe ni Muislamu utaitika amen, ni Christmas Day.
Oh yes.
Uwe ni Mkristo utasikia amen, ni Christmas Day.
Amen. Oh yes.
Na hii iko kwenye mioyo ya kila mtu.
Oh yeah.
Anayezaliwa ni nani? Ni Masiha, ni mkombozi wa nani?
Oh yeah. Wa ulimwengu.
Wa ulimwengu, sio mtu.
Amen.
So just imagine that. So siku hii yote ya Christmas ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa Kristo ni siku ambayo dunia yote inatambua kwamba kuna kitu cha tofauti kimekuja wapi? Duniani hapa.
Duniani.
Hallelujah. Upendo hakuna. Kwa nini? Hatujahubiriwa upendo. Laiti kama tungeambiwa siku ya Christmas anasema Mwokozi, ikawa ni injili kila sehemu, utu ungekuwepo kwa watu. Watu hawana utu, wanauana tu. Kwa nini? Hakuna mahubiri ya upendo kwa watu. Alafu Mungu ni nani? Ni pendo. Kwa Mungu wa maana kwenye si Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa Yesu anakuja kutambulishwa duniani hapa, sio kama mtu wa kawaida, bali kama Mungu kuja kuleta patano kati ya nani na wanadamu.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalume utakuwa mabegani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Ka alato pepia tai. You guys just don't know the happiness of having this Jesus. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Maana kwa ajili yangu mtoto amezaliwa.
Amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu anajitambulisha kwetu kwa mfumo wa binadamu, katoto.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe. Unataka kujua, angalia anasemaje? Na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. So anayeadhimisha kuzaliwa kesho ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Anayeadhimisha kuzaliwa kesho ni nani? Ni Mungu mwenyewe, ila kwa mfumo wa nani?
Mungu mwenyewe wa mwanadamu.
Wa mwanadamu. Anakuja kufanya nini? Kuiua nguvu ya nini? Ya dhambi. Sasa angalia kosa. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Kristo au kuzaliwa kwa Mungu, kuja kudili na dhambi. Sisi tuko baa, tunafanyaje? Tunakunywa bia tena, tunafanya tena maovu. Kuna mwanamke sasa hivi anavyoongea, yuko kwenye basi anasafiri, anamfuata mtu wake, baby, Christmas leo, we holiday, nije tu enjoy. Kwa tunaadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi. Kuna watu wanasherehekea hilo jambo kwa kufanya matendo maovu kwenye magesti. Ukipata neema ukifuatilia, kuna mtu ashaitwa hapa, baby njoo Christmas hii. Mimi sasa mchungaji wangu atanielewaje? Basi baada ikisha safiri. Shangaa baada mbona yaishi mapema. Sizungumzie hapa kanisani jamani, nazungumzia huko duniani kote. Kwa kumalizia watu wa Mungu ni hivi. Christmas sio kwa habari ya kula na kunywa. Christmas ni kwa habari ya kuleta watu kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Hubiria ndugu zako, pigia simu ndugu zako wawili watatu, waambie Merry Christmas and Happy New Year. Mpokee Mungu azaliwe moyoni mwako. Akizaliwa ndani yako, maana yake kiu ya dhambi inakuwa haipo tena. Kwa nini sisi tutakuwa na ibada siku ya kesho? Hatakuwa na ibada kwa sababu moja kubwa. Watakaokuwa na ibada kesho sio dhambi, ambao hatakuwa na ibada kesho sio dhambi. Christmas mimi naitoa zawadi kwako wewe kwenda huko kutembelea majirani, marafiki, ndugu, ili waambie habari za nani?
Za Kristo Yesu.
Za Kristo. Kwangu mimi hiyo ni ibada kubwa kuliko tukutanika tena hapa nikakwambia akazaliwa mtoto mwanamume kwenye hori la kulia ng'ombe. Herode akawa anamuinda akataka kumuua, lakini Bwana akamuokoa. Ukasikiza historia nzima ukarudi nyumbani, haina maana. So sikuiti hapa kanisani, nataka uende huko mtaani kwa marafiki zako, kwenye makanisa mengine, kaambie watu habari za nani? Za Kristo.
Kristo Yesu.
Pale nyumbani kwako alika watu, pika pilau, alika watu wanapenda pilau, pika. Wakija pale waambie jamani kweli pilau. Wakisha shiba waambie jamani tuliongea lakini tuwaze jambo hili. Akija Kristo Yesu tunaenda mbinguni. Hilo ni jambo la msingi sana. Amen. Mungu hajamalizana na sisi bado. 2023 bado hajamalizana na sisi. Wakati wote, saa yote Mungu anaweza kujifunua kwetu kwa njia ya tofauti. Kaa ukiamini kwamba Mungu hajamalizana na wewe bado. Wakati wowote na saa yoyote Mungu atakutokea na atafanya kitu kwenye maisha yako. Ninachokuombea mimi, usikutane na Mungu wa matukio kwamba akupe kitu apotee. Nataka ukutane na Mungu afanye makazi ndani yako, uwe kiwanda cha kuzalisha vitu.
Juzi nikawa nimekaa ndani kwangu hapo sebuleni, nikawa nasema ila nina Mungu. Alafu yani unajua kuna namna nawaza tu, alafu nasema ila nina Mungu. Nikasema sina kazi. Hata unamwambiaga mara nyingi, sina kazi, siajiriwa. Alafu imagine na watu nyuma yangu. Alafu tunakula, tunaishi, hatujakwama mahali. Hivi unajua kitu cha ajabu sana nyinyi watu. Imagine mimi sitoki kwenda kuhangaika. Maana kwa nini Mungu anajua Dennis anatakiwa ale? Si ndio? Huyu Mungu yuko ndani ya nani? Ndani yako pia. Sio tu ndani yangu. Kwa nini Mungu ananitendea? Unaona madhabahu hapa? Unaweza kuchukulia kawaida kwa sababu labda mnajihesabu kwa namba mko wangapi. Mungu anaheshimu madhabahu na anajua kuna mtumishi wake hapa. Ananipa riziki yangu kila leo kwa sababu ya madhabahu hapa. Kwa na wewe Mungu ana uwezo kukupa riziki yako kila leo kwa sababu ya hii kazi yake ambayo umeibeba moyoni mwako. Jitahidi, una marafiki, waambie watu kuhusu Mungu wako. Yaani watu wajue kuhusu Mungu wako. Mimi siwezi kumkana Mungu hata siku moja. I will never in my life siwezi kumkana Mungu. Mimi watu wa Mungu naambia ni ukweli. Hata leo nikienda nikalala na kahaba ikitokea. Mimi Dennis, hata ikitokea nikilala na mtu, kwa sababu ndio dhambi kubwa kwa Kristo. Hivi unajua uzinzi kwa Kristo ndio dhambi kubwa. Inakuzwa. Mungu anasema hivi, yeye afanyaye uzinzi wala hata nikosei mimi. Anajikosea yeye kwa sababu huiangamiza nafsi yake mwenyewe. Kwa sababu hiyo ni dhambi ambayo inakuumiza wewe mwenyewe. So mimi hata kama nikianguka leo, yule yule nianguka naye, yule yule. Namwambia dada, sikiliza, ukweli ni kwamba mimi ni wa Mungu, nimeokoka. Nimefanya hili kosa, Mungu hapendi, ni dhambi. Okoka twende mbinguni. Mimi unavyoniona hapa, natubu naenda mbinguni. Siwezi kumuonea Mungu haya. Eti kwa sababu nimetenda dhambi eti ndo nimkane Mungu wangu. Mdada aende huko akisema hivi, yule kaka jamani leo kulala naye, jamani hana, ni mtu wa kawaida. No! Nakwambia dada, nimekosea, nimeanguka. Mimi nimekosea lakini najua mimi ni wa nani. Na wewe tubu hii dhambi tusifanye. Ungekuwa umeokoka tusingefanya hii dhambi. Ungeokoka wewe tusingefanya hii dhambi, tutubu wote. Dunia tulio nayo imefundishwa injili isiyo injili ya kweli. Injili ya kuaminishwa kwamba wanapoenda kanisani wanachoenda kuchukua kule ni majibu ya maswali yao, ni majibu ya matatizo yao, lakini sio mpango wa Mungu watu waje makanisani tuwaponye magonjwa yao, tuwaponye matatizo yao, tuwatabirie. Mpango wa Mungu uje kanisani tukujaze maarifa kuhusu Mungu. Yakishajaa maarifa ndani yako kuhusu Mungu, uyapeleke kwa mataifa wengine huko, uwaambie kile ambacho umekiambiwa. Magonjwa yanapona yenyewe ukishakuwa na nani? Na Mungu ndani. Lakini kila huduma leo inayofunguliwa inataka tu inadina mwili wako. Njoo tukuombee upate hiki, njoo tukuombee. Yaani hivi vitu vyote ninavyoviongea kila siku hapa. Sasa naongea kila siku na kutaka kukumbusha ujue wajibu wako ni upi. Lakini sasa wewe na wewe ambaye umepata hii neema ya kutofuata hiyo injili, umeifanyia nini hiyo injili ya kweli ulio nayo? Wewe ndio utawaambia watu njoo nikuombee upate magari. Unawahubiria basi hiyo injili ya kweli. Imagine Mungu anakuheshimu wewe kwa kumwambia tu mtu kuhusu yeye. Imagine Mungu anakuhesabia wewe ni wa maana, ni mfanyakazi wake. Anasema mavuno ni mengi, watenda kazi, kila kazi na mshahara. Kwa Mungu hawezi kupatia baraka kama hujavuna nafsi za watu. Na Mungu hakulazimishi tu uende waokoke. Anataka tufanyeje? Useme, uambie watu. Una marafiki watatu hawajui umeokoka. Wewe una matatizo. Imagine mimi na marafiki hawajui nimeokoka. Na nataka matatizo. Kwa sababu Biblia inasema mtu hawashi taa yake na kuweka chini ya nini? Bali anainua anaweka juu ya kiango ili kila mmoja aione. Kwa hiyo kwenye crew yako watu wajue umeokoka. Just imagine kwenye kazini kwako huko, kwa marafiki zako huko, unatembea kulikupanga huko, wanasema fulani ameokoka. Yaani kuna raha fulani, fulani ameokoka. Mimi sijawahi kumkana Kristo mahali popote nilipokanyaga, sijawahi. Popote ninapokuwa sijawahi kumkana Kristo. Sijawahi kumficha Kristo, hata kama na makosa sijawahi kumficha Kristo. Na wewe ni kuchallenge siku ya leo. Tukiwa tunaelekea kwenye Christmas hii na mwaka mpya, hebu funguka sasa. Ambia watu habari za Yesu. Shetani anaambia watu habari zake kila leo, kila leo, kila leo, kila leo, kila leo. Wewe ambia watu kila leo habari za Yesu. Nimeshakwambia kuna watu ni midomo zege, hawezi kuongea kama kina Flora, hawezi kuambia watu kuhusu Yesu. Hana uwezo huo. Andika status kila siku. Kila siku andika. Kuna jamaa mmoja tunasoma naye chuo. Jamaa kila siku ya Mungu kwenye status yake lazima aandike naam, Bwana ni haki yangu. Yaani lazima jamaa kila siku lazima aandike naam, Bwana ni haki yangu. Hata leo nikiangalia hapa nitaona ameandika naam, Bwana ni haki yangu kila leo. Huyu hapa. Jamani, angalieni. Nimetaja tuangalia pa Bwana ni mwenye fadhili, angalia. Bwana ni mwenye fadhili. Naam. Kila leo. Hii ni ya lini? Hii ni ya jana. Toka nimemjua mimi ni hivi tu. Hebu waza kila siku angekuwa anaweka Yesu anaokoa kila leo. Maana kila siku amefanyaje? Amehubiri injili. Naam, Bwana ni haki yangu. Bwana ni mwenye fadhila. Bwana ni haki yetu. Kila leo. Mimi najifunza kwa jamaa huyu hapa. Na siku moja nadhani unakumbuka alikuwa amekaa pale anaimba.
Peke yake tukasema jamaa atakuwa kichaa. Jamaa alikuwa anaimba anaabudu anaimba. Tukasema jamaa ana akili yule. Anaimba kumbe anaimba amevaa earphone, hajijui, anaimba kwa sauti. Tukasema jamaa amechanganyikiwa, nikamsogelea. Jamaa kumbe ameokoka, ni mtu mzuri. Jamaa akanipa namba yake. Toka nimemjua kila siku lazima andika maneno. Naam. Bwana ni haki yetu. Bwana ni mwenye fadhili. Maana yake anahubiri injili kila. Wewe una simu nzuri. Hayo umeandika nini? Msuko wa leo pambe. Msuko wa leo pambe. Kuna mwenzako anafanya dhambi huko. Yesu anarudi. Trust me. Yesu anarudi. Na Yesu anarudi wakati wowote kulichukua kanisa lake. Mimi sijui atakuta katika hali gani, ila mimi nimemaliza kila nilichotakiwa kusema mpaka leo. Yaani ikitokea Yesu leo anakuja leo, hata niuliza Dennis kuna kitu nitakiwa kusema. Kama kuna kitu sikusema, muda wake kukisema bado. Lakini vyote ambavyo nalipaswa kusema nimesema. Sitahukumiwa kwa sababu ya kutokuambia ukweli. Unajua ukweli wote kuhusu Mungu. Nimeshamalizana na wewe. Mimi leo hata nikifa nitahukumiwa kwa ya kwangu kama yapo. Sitahukumiwa kwa kutokuambia wewe ukweli. Kipi sijakueleza? Nimekueleza kila kitu. Kipi sijakufundisha? Nimekufundisha kila kitu. Nina ujasiri wa kusimama mbele za Bwana, kazi yangu ikapimwe kwamba Dennis, kwenye injili yako wapi ambapo uliingiza neno langu? Sina sema nimeingiza neno langu. Nimekuletea neno la Mungu kama lilivyo kwa uaminifu wote, nikiamini hili ndilo neno la Bwana liletalo badiliko la dhati kwenye maisha ya mwanadamu. Ni kazi yako wewe sasa kulifuata na kulitii. Amen. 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 Nimenusurika kifo juzi. Nilichokiona kuhusu SDP ni hiki hapa. Nikiondoka mimi hapa hamna kanisa tena. Kwa nini? Hakuna mtu mwenye uwezo wa kubeba haya maono kwa sasa, hayupo. Mwenye moyo wa kujiandaa na kitu kikubwa akaja akakuta watu wawili, afu bado akakifundisha. Hata kama si kubwa ule, lakini akafundisha. Sidaiwi. Nimenawa mikono kwenu watu wa Mungu. Kama leo Yesu akija, mimi nitakuwa mchungaji nitakayetoka kifua mbele na kusema, Baba, neno lako ulilonipa nimewapa, sikuwaficha jambo lolote, sikuwaaminisha katika miujiza tu, naliwaambia umuhimu wa wewe kuwa ndani ya mioyo yao, naliwafundisha umuhimu wa wao kuamini wewe na namna dhambi inavyoweza kuzuia mafanikio yao, na nikasema ukweli wangu wote kwao, nikamaliza. Baba, kama ni hukumu, ni hukumu kwa langu au kwa yangu, lakini si kwa kazi yako ulionipa kwa watu wako. Wewe kama hujui kitu fulani, anayekijua kikuletea wewe, unaona kama ndio wamekosea. Natukanwa kwa sababu ya injili. Kwangu mimi ni furaha. Ni furaha. Imagine naitwa mwenda wazimu, naitwa kichaa, naitwa mvuta bangi, naitwa mpinga Kristo kwa sababu ya injili ambayo naihubiri. Kwangu mimi ni fahari. Wewe hujawahi kuonekana hata tofauti kwenye familia yako. Jambo la ajabu. Jambo la ajabu. Mtu mmoja akadiriki na kusema wanaokusikiza wewe ni wapumbavu, wapuuzi wakubwa. Lakini kwangu mimi ni fahari. Kwangu mimi ni furaha. Haya, ujinga wangu ni nini? Kuambia watu injili ya kweli kwamba Yesu alishalipa gharama ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo msiache kumjua Mungu, msiache kukusanyika, msiache kumpenda Mungu kwa sababu ya kadhaifu kamoja ambako kanakusumbua. Yesu alishalipa gharama. Wewe andaa moyo wako, mkiri yeye, amini kazi ya msalaba, ishi neno lake. Kabla ya wokovu, mwili ni haki ya nani? Ni mali ya nani? Ya mwenye nao. Akishaokoka unakuwa chini ya utawala wa mtu mwingine ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Yeye amekwazika. Yeye amekwazika. Kwa nini unaambia watu mimi haki ni mali yao? Hey, amekwazika, anatukana. Furaha yangu nimetukana kwa sababu ya nini? Ya Injili. Wewe je? Wewe je? Yaani imagine. Paulo akazungumza neno moja nzuri. Paulo akasema hivi, kama kuna masalia ya mapigo kwenye mwili wa Kristo Yesu, nipigwe mimi hayo masalia. Just imagine. Paulo anasemaje? Kama kuna masalia, yani kama kuna adhabu ambazo mlitakiwa mumpige nazo Kristo Yesu, lakini mkashindwa kumpiga nazo, either aliondoka mjamaliza, mwili huu hapa nipigeni mimi. Huyu jamani mtu ambaye amejitoa vya kutosha kwa ajili ya nani? Ya Kristo Yesu. Situkane kwa sababu nauza mafuta ya upako. Umaarufu ukija ukishindwa kucontrol unakupelekesha. Unaona kuwa na ndege, unatamani kuwa na ndege. Umaarufu. Kuna level fulani ya maisha ukishaishi, kuishi huku chini huwezi. Kwa mfano mimi Dennis sasa hivi, mimi Dennis, kurudisha niishi maisha niliyokuwa naishi nikiwa mwalimu ni ngumu sana. Sio kwamba siwezi, ni ngumu sana. Kwa nini? Nimeshazoea kuishi maisha haya. Sio kwamba haiwezekani, ni ngumu sana. Sasa kwenye hii level Mungu asipokutokea hapa akakufanya uishi hapa hapa, utaforce vitu viende.
I don't believe in this. Mimi siamini katika hili. Yaani Mungu yeye hajui ofisi yangu ilipo. Yaani Mungu hajui ofisi ya Flora ilipo. Mpaka nimwambie Flora niletee udongo wa ofisini kwako. Alete hapa niuombee udongo alafu nimpe akaumwage pale. Ndio Mungu wangu anafanya kazi. Mungu wangu amekuwa mrahisi kiasi hicho. Yaani Mungu wangu yeye hajui kama nina kesi ya shamba mahali. Niende kwenye hilo shamba nichukue udongo, nije nao madhabahuni. Tuombee udongo nimrudishie mwenye shamba akamwage pale. Ndio Mungu wangu mimi afanye kazi. Mungu wangu mimi amekuwa ni, yani amekuwa wa namna hiyo sasa. I don't believe in that. Kwa maana hakuna jina lingine tulilopewa litupasalo damu kuokolewa isipokuwa jina gani? La Yesu Kristo. It's the name, jina.